Bwana Fuse, hii ni Fuse Adventure Podcast. DJ Sma, Fuse Adventure pamoja na
Ramige Safaris.
Yes. Sasa safari nzima tulivyoanza, tulianza kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu. So hata podcast yetu tutaanza kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu, na kama mtakavyoona tulikuwa tuna maombi ambayo alikuwa anatufungulia Messi. Messi, Mungu ametulinda tangia tumeanza mpaka tumerudi, kwa hiyo hatuwezi kumsahau kwamba tumerudi. Tufungulie kwa maombi.
Haya, tusali. Mungu Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa siku ya leo, tunakuomba ukaweze kuwa pamoja na sisi kwenye podcast hii, ukaweze kutuongoza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naomba na kushukuru, amen.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa neema zako tunazozijua na tusizozijua. Tulikutanguliza na tukakuomba na tukakunyenyekea tangia tunaanza safari yetu mpaka tumerudi. Umetuepusha na mengi njiani, tumekutana na ajali, tumekutana na mitihani, lakini sisi kwa neema zako na huruma zako umetusimamia, tumeenda salama, tumerudi salama na tuko hapa na wewe mwendelezo. Tunaomba baraka zako na tunaomba utuzidi kutujenga na utusimamie, na nakushukuru. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Guys, we are back.
Naam, japokuwa sala ya Messi leo sio kwa vile mbele ya kamera, mbona imekuwa fupi hivyo? Maneno 10.
Umehesabu eh?
Yes. Maneno 10.
Alafu alikuwa na whisper. Unajua mpaka nikawa najiuliza ni au Messi ujala.
Nimekula.
Huyu nishajua amemiss zile biskuti na nini zile tulizokuwa tunakula kula. Nadhani akishapiga ile ndo waga anachangamka.
Na vi nini vile viyogurt vile.
Viyogurt. Yeah.
Ila Mungu anasikia sala zote jamani.
Hata fupi.
Mungu anasikia.
Tunaamini imefika.
Imefika.
So guys, kwanza are you guys back? Are you guys happy? Mmefurahi kwamba tumerudi au mnapamisi kule yani?
Ni mimi sijafurahi.
Mimi mwenyewe sijafurahi kwa kweli. Nimepamisi.
Na hamna safari nzito na ngumu kama ya kurudi.
Yani, kwanza kuna mtu alitaka tusaliti. Messi unajua eh? Alitaka afanyeje?
Atusaliti njiani.
Apande ndege.
Bahati nzuri akakosa tiketi.
Yaani Mungu ni mwema.
Hapana, ile ilichangiwa na dereva. Huyo dereva kila sehemu anasimama. Ashuke, sijui angalie nini, arudi, akwambia kuna taa. Sasa mimi nilivyoona kuna taa ya pili imeongezeka. Sasa taa ya pili imeongezeka kwenye gari hapa, sisi tunafika kesho kutwa.
By the way niwaambieni tu kwa sababu nilivyokuwa hivi, ni wapi pale tulisimama tukaongeza blue?
Ni Makambako.
Makambako.
Yeah.
Ikaja gari nyingine vile vile Hilux. Imewaka ile. Sasa yule hakuweza kujua ile alama ni ya nini. Akataka kubadilisha oil, akaingia pale akauliza mafundi kama wanaweza kumbadilishia oil. Kuna watu ambao hawafahamu, na hii ni kwenye Fuse Ndinga, kwamba magari ya kisasa yana kitu kinaitwa AdBlue. Na hii inatokana na sheria za wenzetu kwa sababu ya mazingira, carbon emission. Kuna liquid fulani ambayo inaitwa AdBlue huwa inawekwa kwenye magari ya kisasa kwa sababu ya kupunguza pollution inayosababishwa na gari. Sasa watu ambao hawafahamu huwa wanadhani ni swala la oil, na yule jamaa alikuwa yuko tayari kumwaga oil aweke oil nyingine ambayo matokeo yake angeingia hasara, alafu tatizo lingebaki pale pale. Kwa hiyo kuna AdBlue, lakini kwenye magari ya kisasa ambayo especially ya diesel kuna kitu kinaitwa diesel particulate filter ambayo pia ni kitu cha kuconsider. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vilikuwepo, ila mentioning about udereva, naomba your honest opinion. Honest, yani brutally honest.
Nianze mimi, anze Messi?
No, Aanze Messi.
Okay.
Messi, dereva ulimwonaje? Cha kwanza. Cha pili, did you feel safe chini ya udereva wake? Na cha tatu, would you, ukipewa option ya dereva mwingine na dereva yule, honest opinion, yani bila kuremba.
Okay, mi dereva nimemwona yuko poa. In terms of safety, anazingatia sheria zote za barabarani. Tumeenda salama na tumerudi salama. Yaani in terms of safety yuko vizuri, lakini kitokea mtu hapa akaja kuniambia kama ningehitaji dereva mwingine, ningemwambia nahitaji dereva yule yule, lakini aongezewe kitu kimoja tu. Yaani awe yule yule lakini kitu kimoja tu kiongezwe.
Spidi iongezwe kidogo. Lakini vitu vingine vyote iko poa. Kwenye spidi tu basi. That's my honest opinion. Sasa sijajua Coleman ana.
Imepokelewa.
Mi comment ya dereva. Ukisikia paka nilikuwa nataka nipande ndege kwa sababu comment ya dereva kwanza, unajua dereva unampima kwa safari mlivyoenda, mmerudi salama. Cha kwanza, dereva ana confidence, lakini kuna sehemu nyingine anapunguza confidence. Yaani kuna sehemu ya kukanyaga akanyagi. Unaona? Kuna sehemu ambayo anatakiwa apunguze kweli anapunguza. Yaani anazingatia sheria za barabarani ila uoga umezidi, ndio maana mpaka tukakanguliwa. Unafikiri pale angekuwa na uoga pale singetakiwa tanue saa nyingi sana tumeshaondoka. Ile dereva singemkuta. Kwa hiyo kwangu mimi naamini dereva kuna kidogo aongeze confidence barabarani. Ana uoga mno.
Kwa aongeze confidence hata sehemu ya hatari.
Yaani kuna sehemu ambazo mfano upo nyuma lori, mbele lori, alafu mbele kweupe, ni bora tu uende. Mimi kukaa katikati ya malori naona ni hatari zaidi kuliko kuendelea na safari. Kwa hiyo uoga wake ndio ulisimamisha pale, daladala akaona mbona nafasi ya mimi kutanua, alivyotanua nafikiri ndio alichomfanya. Kwa hiyo comment yangu kwa dereva mimi ndio hiyo. Dereva ongeza kidogo confidence kidogo.
Sawa. Dereva nimepokea. Sehemu ambayo inaruhusu kufanyia kazi nitafanyia kazi, lakini naomba niwaambieni kuna madereva aina tatu. Kuna dereva wa mjini hapa, alafu kuna dereva wa safari ndefu.
Ndio.
Ni vitu viwili tofauti. Na madereva mjini wanapotoka na kuchukua udereva wa mjini kuupeleka safari ndefu, mara nyingi sana inakuwaga majanga, kwa sababu mjini kutokana na mazingira na kona kona na wingi wa magari hawapati nafasi ya kukimbia, yani barabara haiwaruhusu, labda usiku. Na ndio maana ajali nyingi za mjini za usiku huwa ni za majanga, aidha vifo au inasababisha majanga. Kwa hiyo akienda safari ndefu wanakuta sehemu inaruhusu kukimbia, ila kuna sheria za kibarabara za safari ndefu ambazo pia haziapply mjini, ambazo watu hawazingatii, kama michoro ya barabarani na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo watu ambao wanatoka safari ndefu mjini kwenda safari ndefu, naomba tuwe tumakini, kwa sababu inatamanisha kukimbia kimbia ovyo, na especially kwenye blind spot. Hivyo ni vitu ambavyo natamani sana watu wazingatie. Unapotaka kuovertake sehemu ambayo hauoni mbele, muwe makini sana, cha kwanza. Cha pili, kuna dereva wa mjini wa safari ndefu, alafu kuna dereva ambayo ni ngazi ya juu, ambao ni dereva wa adventure, ambao ndo DJ Sma yuko kwenye level dereva ya adventure, kwa sababu huko kuna matope, kuna kuteleza, kuna kukwama, kuna timing ambazo unahitaji, na vile vile ujue kutumia gari yako na gari yako ina uwezo gani, kama ni four wheel, jinsi ya kutumia high low, vitu kama hivyo. Ila
Usisahau pia kuambia kuna kulala barabarani.
ukifanya mchezo tu mmelala barabarani. Ila pia kuna aina ya matairi pia watu wanatakiwa wazingatie, especially kama unaenda off-road, kuna aina za kashata ambazo mnatakiwa mzingatie, lakini kuna vitu vya ziada, mfano kuna minyororo zile, kuna vitu vya kuongeza grip, kwa sababu kuna sehemu ambazo gari ina uwezo, ina nguvu, lakini udongo wake una slip, unateleza.
Yeah.
Ila mimi na complain moja tu, na natamani kwamba hii swala lifanyiwe kazi, kwa sababu nadhani mmesikia kwamba kama dereva kwenda na kurudi nimefuata sheria zote za barabarani. Kwenye 50 napiga 50, kwenye tuta napunguza, sehemu ambayo mstari hauruhusu ku overtake si overtake, sehemu ambayo inaruhusu na overtake na vitu kama hivyo. Ila kuna sehemu tumepigwa faini ambayo kiuhalisia haikuwa sahihi kwa sababu hakukuwa kuna bango. Alafu tumevuka pale tukapigwa, tukaambiwa uko 80. Nikamwambia sijaona bango. Umeona? Akasema lilikuwepo limeanguka.
Yeah.
Na mimi kama kawaida huwa tunaenda kwa facts and logic. Tulipotoka pale tukageuza, tukaenda, utaona bango la upande wa kuondokea lakini upande wa kuingia halipo. Kwa hiyo sisi ukizingatia kwamba safari yote tumefuata sheria, alafu unakuja sehemu kwa sababu bango halipo unapigwa faini, pamoja na kwamba ninaelewa sheria za barabarani, hata sehemu ambayo ni ya makazi ya watu unatakiwa upunguze hata kama hujaona bango, lakini sometimes unakuta 50 ipo kabla ya kukutana na makazi ya watu.
Yeah.
Kwa hiyo tulipigwa faini ambayo mimi binafsi imenivunja moyo kwa sababu ni mfuataji mzuri wa sheria, alafu unakutana na kitu kama kile na bango alipo, na ushahidi huu hapa na kuwekeeni, mtakuja kuuona.
Yeah.
Kwa hiyo mamlaka zetu natamani, kwa sababu siwezi nikaipa lawama jeshi zima la trafiki kwa sababu watu wanatofautiana. Wapo ambao ni waelewa, wengine sio waelewa, ila tujitahidi sehemu zingine ambazo kama hizo muwe mna moyo hata kuelekeza kwamba jamani, hapa japokuwa hakuna bango lakini ni sehemu hii, lakini kunipiga faini kwa sababu nimepita sehemu ambayo hakuna bango, that was not fair, ukizingatia kwamba safari nzima tumejitahidi sana na mnasikia watu wana complain kwa sababu tulikuwa tunaenda taratibu na kufuata sheria. Ila ningetamani kuulizeni nyinyi, lakini nyinyi hamjui safari ilivyoenda, ila tumejitahidi sana, tumefuata sheria zote za barabarani, tumekuwa ni mabalozi wazuri wa sheria za usalama barabarani, na tunamshukuru Mungu ametupeleka salama, ameturudisha salama. So swala hilo kwenye swala la usafiri tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah.
What was
Mi swali langu la kwanza, wewe umeulizia kuhusiana na dereva abiria zako.
na
Abiria yupi amekusumbua sumbua sana? Abiria yupi unatamani kesho tena awepo kwenye trip yako? Yupi unatamani umshushe?
Mimi abiria zangu walikuwa chafu tu. Yaani kuna mmoja nimekaa naye mbele, ana makorokoro huyo. Mpaka yeye mwenyewe sehemu ya kuweka miguu hana, gari amejaza makorokoro kwamba yote. Cha kwanza. Complain ya pili ni kwamba kuna dereva ana majukumu yake. Kuna mmoja kazi yake kupiga mziki ambaye
Inakuwa shaisi.
alafu kuna mmoja kazi yake kusupply chakula. Yaani watu walikuwa wanashuka, saa ingine wanaenda kujinunulia chakula, vinywaji, wamkumbuke hata dereva. Yaani kumhakikisha dereva anakula vizuri nini, walikuwa hawanijali kwa kweli.
Oh.
Mimi hiyo complain yangu kwenye safari ilikuwa ni hiyo.
Lakini dereva ndo anaongoza kula wale makande, wali nini, wali marage, wali nini, wali marage.
Wali marage.
Alafu kula.
Wapi tukifika kwenye kituo. Lakini kuna ulaji ule wa ndani ya
Kuna tende zile, korosho.
yani ile ndio hicho, yani nilichotoka nacho ndo nilikuwa nakula. Lakini ndani ya gari hakuna mtu alikuwa ananijali kwa kweli. Ni zile yogurt na soda soda za njiani zile zilikuwa zinasaidia saidia.
Lakini dereva ulianza tukosea. Unajua safari tuliambiwa tuje saa 8. Watu tumewahi mapema kabisa saa 8. Tunajua safari inaanza saa 8. Tunafika kwanza dereva ndo anaamka, hajui funguo ameweka wapi. Kwa hiyo changamoto dereva alianza nayo kuanzia kwenye mwanzo wa safari.
So kwenye unachosema ni kweli, siku hiyo vifaa vyote vilikuwa viko studio, alafu nikawa nimefunga studio. Kwa hiyo funguo ya studio sijui nimeiweka wapi. Kwa hiyo tulichelewa, tulikuwa tumeplan tuondoke saa 8, tukaja kujikuta tunaondoka almost saa 10, masaa mawili.
Yeah.
Ila mimi ninaamini kwamba huenda Mungu naye ametuepusha na jambo, kwa sababu funguo nilipozikuta kwa kweli nilitakiwa nizitafute siku tatu. Mpaka nikajiuliza funguo nimeziwekaje hapa au zimefikaje hapa. Lakini nadhani tu ni kwamba Mungu alituchelewesha kwa niaba yake, japokuwa mpinzani wangu anataka kuitumia kunipiga madongo, lakini fresh tu, haina noma.
Okay.
Messi, unalipi?
Yes.
Mbona umekuwa
Mimi nina swali. Ni changamoto gani ambayo umeipitia so far barabarani?
Nani mimi?
Yeah, wewe kama dereva.
I say naweza nikasema ni changamoto kuu mbili. Kuna baadhi ya maeneo barabara ilikuwa sio rafiki. Acha zile off-road, zile sio shida. Let's say kuna kipande kile ukishafika unapoanza kuingia Mbeya kina viraka viraka, alafu sio viraka tu, kina mashimo baada ya Igawa kabla ya kuingia Kipanga Mpengere pale.
Baada ya Igawa yani.
Yeah. Kwa hiyo matokeo yake unajikuta kama unacheza game la matofali, unakwepa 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 yani. Kwa hiyo haikuwa na ile ilikuwa ni hatari, kwa sababu sio tu wewe unakwepa, inabidi uongeze umakini kwa sababu na wenzio pia wanakwepa. Unaweza kujikuta kwenye upande wako yule anayekuja kwa sababu ya kukwepa akakuletea huku. Kwa hiyo hiyo ni moja ya changamoto, ila pia kuna madereva walikuwa wanaendesha ovyo.
Yeah.
Yani sio tu wanahatarisha usalama wao, lakini pia wanahatarisha na wengine barabarani. Na inasikitisha kwa sababu mimi naamini asilimia kubwa ya ajali zetu zinazuilika, ni uzembe wa watu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi changamoto, lakini Ukiacha hizo, nadhani safari mimi kwangu general ilikuwa kwa vizuri kabisa yani.
Okay.
Labda kwa
Mimi changamoto yangu na changamoto yangu kwenye kurudi. Kurudi mimi nilipaona mbali sana. Yaani safari ya kurudi ilikuwa mbali. Alafu naogopa kulala kwa sababu naogopa nikilala nyuma ameshalala wote. Na dereva naye atasinzia au atachoka. Unajua ile unampa dereva company ili aone hata kuna mtu hapa pembeni. Japokuwa sasa hivi anajisifia kwamba mimi kwa sihitaji kampani yako, mimi niko naweza kufika mwenyewe, ila nilijua kabisa nikilala hapa na dereva naye anaweza akasinzia au akachoka. Kwa hiyo kumpa company ili tuweze kufika Dar es Salaam mapema, ila changamoto ilikuwa ni kwenye kurudi. Mimi kwenye kwenda sikuwa na changamoto yoyote.
Mimi nilikuwa nikienjoy kwa kweli, walikuwa wakilala. Kuna kipindi wanalala gari zima, mimi ndo na enjoy, pametulia. Mimi na barabara yangu tunapiga story, mimi na barabara yangu. Alafu mimi huwa naitumiaga ile kama kipindi cha kureflect kati yangu mimi na Mungu na kuomba dua. Sisi tunafundishwa wenye imani ya Kiislamu kwamba msafiri anapoomba dua inapokelewa. Kwa hiyo nilikuwa naitumia pia katika fursa pia kuomba dua na kucontemplate, kuangalia mambo yangu ya kimaisha. Kwa sababu kuna jamaa wakiwaga macho au inakuwa vurugu yani kwenye hilo gari, yani
Ukikaa kidogo, achia gari, nenda.
bwana Yani hawa abiria wangu ukiwafatisha ndo wale wanakujaza.
Ongeza mwendo.
We dereva dereva aisee, ukiwafatisha mzee imekula kwako.
Sasa mtu una Hilux unapitwa na mwanamke anaendesha Alphard kweli.
Sasa kama anaendesha rafu si ndo hayo, lakini sisi Mungu ametujalia safety first.
Tumefika salama. Yeah.
Yeah.
That was the priority na namshukuru. Mimi siwezi nikajisifu kabisa kwa sababu kuna watu wamepata ajali wako makini zaidi yangu mimi, ila tu walikuwa wameandikiwa na ni uzembe labda wa mtu mwingine au kitu kimebasti au kitu kama hicho. So sisi tunamshukuru Mungu, zile dua zetu zile Mungu ametutakabalia, tumeenda salama, tumerudi salama. Ila safari ya kurudi kwa kweli ilikuwa ndefu kwa sababu tulivyoanza, tumetoka Mbeya saa 4 mjini, tumekuja non-stop mpaka Dar.
Yeah.
Nikimaanisha non-stop hatujalala. Kuna sehemu tulisimama tukaongeza hadi blue, kuna sehemu kulikuwa tuna vituo lakini sio ya kulala.
Yeah.
So ilikuwa it was non-stop mpaka tunafika Dar.
Okay.
So kwa kweli ilikuwa ni ndefu. Alafu the fact ile hisia ilikuwa ni kama vile unapotoka ni kama wakati tunasoma shule, shule imefungwa, inapokaribia kufunguliwa kuna kale kahisia fulani, da ndo tunarudi shule.
Yeah.
Ndio hiyo hisia mimi nilikuwa na yes, ndio hiyo.
Inayokusumbua. Okay, Sma, kabla hii trip nafikiri tulivyokutana mara ya kwanza ulikuwa kuna sehemu nyingine kabisa ambayo mpanga tuanze.
Naam, naam.
Nikagusia kwamba kwa nini tusipige huku.
Naam.
Kabla ya trip na baada ya trip, ni kitu gani ambacho kwanza uli expect? Alafu ni nini ambacho kimeenda kukusurprise? Kwamba ulijua kwamba mambo ni makubwa namna hiyo, au alipofika vitu vingi umebakia kusema wow, wow.
Mimi kwangu ilikuwa wow mwanzo mpaka mwisho. Wow mwanzo mpaka mwisho.
Hata before hujaenda ulikuwa unajua kuna mambo makubwa namna hiyo?
Yaani nilijua kwa sababu niliona baadhi ya picha kwenye mitandao na baadhi ya walionihadisia kwamba nenda sehemu fulani, nenda sehemu fulani.
Yeah.
Lakini seeing is different from hearing. Kuona ni tofauti na kusikia. Ila pia naomba niwaambie watu kwa faida ya wote.
Yeah.
Coleman mimi nafahamiana muda mrefu na tulishakutana mwaka juzi.
Yeah. Yeah.
Hivi ilikuwa ni mwaka juzi, tuka plan something pamoja and it was totally different.
Mwaka juzi. Yeah. Yeah.
Lakini tulikuwa tumeplan kabisa tufanye hili. Then kila mmoja akakumbwa na majukumu yake, tukapoteana.
Tena tulianza, tulienda mpaka sehemu Bagamoyo nini, yes.
Yes, tukafuatilia yani kwamba tulikuwa tumefikia stage nzuri tu.
Yeah.
Ila this time tumekutana, kwanza energy zetu zilikuwa the same frequency, same level.
Yeah.
Alafu tangia tulivyoanza kudiscuss hatukurudi nyuma mpaka tumetekeleza na tumerudi. And the original is tulikuwa tuende sehemu nyingine, lakini na ndugu yangu akaleta suggestion, tukakaa tukadiscuss pamoja, tukaona no, let's go bigger than the original plan.
Yeah.
Ila kwa kweli nimekuwa surprised na mimi nimetoka tu na masikitiko, kwa sababu kwa jinsi ambavyo nchi yetu ilivyobarikiwa, vile vivutio, zile sehemu, alafu bado hazijulikani kama zinavyostahili kujulikana, cha kwanza, na wengi wako either wameng'ang'ania mijini au unasikia mtu anataka kwenda kusafiri sehemu ambazo za nje, au sehemu ambazo zishazoeleka, wanaacha sehemu kama hizi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inasikitisha, lakini sehemu zimeni surprise na mimi ni mpenda adventure, kwa hiyo kuwa surprised sio kitu cha kawaida. So I was surprised mwanzo mwisho. It was 2 weeks ya amazement.
Yeah.
Sijui wewe kwako, lakini nimsikie Messi, kwa sababu Messi ashazoea mambo ya mjini. Tumeenda kumpandisha milima huko, tumeenda kumpa mitihani ambayo sijui, how was your experience?
My experience kwa kweli mimi sikutegemea kama sehemu kama Mbeya au Rukwa kuna vitu vizuri kama hivi. Mimi nishazoea Arusha pale Serengeti, Tarangire, Manyara ndo najua sehemu nzuri. Lakini kumbe mikoa mingine ambao watu hata hawaifahamu yana vitu vizuri sana ambavyo bado havijajulikana. Kwa mfano zile waterfalls, sasa kuna waterfalls kubwa vile. Milima mizuri, kuna good scenery. Kwa hiyo yani sikutegemea kabisa kama ningeweza nikakuta vitu vizuri kama nilivyoenda kuvikuta.
Coleman.
Sasa mimi sehemu nyingi nyingine nilikuwa nishafika fika, nyingine ilikuwa bado. Mfano kama mpaka Kipengere kule nilikuwa nishaenda. Ilikuwa bado ile Kingosi huku Nyasa huku ndo nilikuwa sijawahi kufika. Lakini mimi nina sehemu moja. Yaani unajua sehemu ukishakuwa umeenda unaanza kuizoea. Ile sehemu sitoweza kuizoea. Pale kwenye cave pale tulipolala. Kaporogwe Waterfalls pale.
Yes.
Yaani ile ni sehemu ambayo mi kwangu mimi ungeniambia turudi ile siku ya kurudi tukalale tena pale, ningesema tukalale. Japo kwenye mkono ni hatari ni nini, lakini ni sehemu nzuri sana kwangu mimi. Ile ndo kitu ambacho nifanya nikasema wow. Hata ile bichi ya Lake Nyasa kule ni bichi nzuri sana.
Yes.
Mimi nimeamka nashangaa Asma anacheza mpira. Sasa nikajiuliza, yani baada ukae ushangae kama mimi ucheze cheze ule mchanga, anakimbilia kucheza mpira. Lakini ni sehemu moja hapo ambayo ni nzuri sana. Na kila mtu atatamani, mimi naamini ukishaonyesha hizi picha na video, kila mtu atatamani kwenda. Tanzania yetu ni nzuri sana brother.
Sana.
Yaani nzuri sana.
And kuna kitu umemention ambacho ni cha muhimu. Kwanza tuambie tu hii tayari ipo, tutarudi tena Kaporogwe.
Kaporogwe.
Yes, Kaporogwe, and we'll do it way better. Ni tayari tuna blueprint ya kufanya something way amazing kushinda ile tulioenda tukaona pale. Cha kwanza.
Yeah.
Cha pili ni kwamba panahitaji improvement, kwa sababu njia ya kufika pale inahitaji umakini wa ziada.
Yeah.
Ukifanya makosa inageuka kuwa hatari, kwa sababu hakuna njia yoyote ya especially kipindi cha mvua, unaweza ukateleza ukaanguka chini kule. Kama ni mtu mlevi ambaye unashindwa kujicontrol pia ni sehemu hatarishi. Kwa hiyo nadhani mamlaka husika ziwekeze pale kwenye upande wa security, lakini pia miundombinu, kwa sababu pia kuna haja za kibinadamu ambazo zinatakiwa zifanyike, lakini ile ni sehemu ambayo kuna sehemu ambazo mimi naziita Hollywood location ambazo zinastahiki kuja kuektiwa, zina viwango za kuektiwa movie za viwango za Hollywood.
Yeah.
Mojawapo ni ile pale.
Yes, na mimi ninavyoamini kwa sababu bado pako chini ya halmashauri. Unajua halmashauri wana shughuli nyingi mno.
Yes.
Ni ngumu sana kumwambia mtu halmashauri aende akahangaike kuboresha sehemu kwa ajili ya utalii nini, lakini endapo ile sehemu akipewa mfano TANAPA, ndani ya mwaka tu panabadilika. Kwa sababu TANAPA wao wanachojua ni kuboresha sehemu kwa ajili ya utalii. Maana kazi yao ndo hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa rahisi wao concentrate, lakini halmashauri na vitu vingi, wahangaike na elimu, wahangaike na madaraja, wahangaike na vitu vingi.
Vingi. Alafu hata bajeti yao sio kubwa kiasi.
Yes.
Nadhani wana vitu vya msingi zaidi ya utalii, mfano kama usema elimu, afya, usalama na vitu vingine.
Yeah. Afya, yes. Yeah.
Ila kitu ambacho nime notice na ni maoni yangu mimi, nadhani tunatakiwa tu restructure mamlaka zinazosimamia hizi, kwa sababu kuna maeneo ambayo yako chini ya TANAPA, kuna maeneo ambayo yako TFS, kuna maeneo ambayo yako chini ya halmashauri TAWA, kuna maeneo ambayo yako chini ya hifadhi zile ni nini,
Yes. Yes. Tawa, sijui, yes. Ni yes, kama sio TANAPA kama walivyo Mpanga Kipengere ile ni
mamlaka za hifadhi, sio TANAPA. Mpanga Kipengere ni hifadhi,
Game Reserve.
game reserve.
game reserve ni hifadhi, sio chini ya TANAPA.
Yes. Yes.
Kwa hiyo nadhani kuna mamlaka ambazo sisi kama nchi ni Tanzania moja.
Yes.
Mtalii kama mtalii anaangalia kama sehemu za utalii. Kwa hiyo Hizi mamlaka ambazo kila moja iko peke yake, inapo function peke yake peke yake, kuna vitu tunavikosa.
Yeah.
Yaani nadhani zote ziwe of course ziko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, ila hizi mamlaka tuangalie jinsi ambazo tunaweza tukazimerge pamoja, ili inapotoka mipango ya kutoka juu inatoka ya pamoja, sio kila mamlaka au taasisi inatoa mipango yake peke yake. Kwa hiyo nadhani kuwe kuna jinsi ambazo zinaweza zikawa merged pamoja, kwa hiyo mipango ikawa inafanyika ya pamoja and tutapata tija kubwa zaidi yani.
Yeah.
Mi pia kitu kingine ambacho nakiona, naona pia ingetumika juhudi kutangaza pia hizo sehemu. Maana naona kama sehemu nyingi TANAPA wamezingatia kutangaza Serengeti, Ngorongoro. Yaani kuna watu hawajui kabisa sehemu kama Mpanga Kipengere ina exist.
Kabisa.
Lakini nguvu ingetiwa zaidi kwenye kutangaza hizo sehemu, na hisi pia watu wangezijua sana.
Na hiyo kuna, mimi ningeshauri vitu viwili. Cha kwanza kuna mamlaka husika, na ndio hiyo advantage iwapo wata centralize hizi maeneo yote ziwe chini ya mamlaka moja, inakuwa ni rahisi hata kupanga mipango ya kiutangazaji.
Yes.
La sivyo kila moja inabidi ifanye mikakati yake. Cha kwanza. Ila cha pili, na mimi wanasema kwamba serikali isijivike majukumu ya kufanya kila kitu. Itengeneze mazingira wezeshi ya watu binafsi ambao wako tayari kuwapa masharti au mazingira rafiki ya wao kufanya.
Yes, mfano.
Kusiwe kuna complications yani.
Yeah, mfano ile Kaporogwe. Hem, niambie mfano mtu kama wewe kabisa ile Kaporogwe.
Ai, bro.
Ungefanya nini? Alafu mimi naamini kabisa halmashauri inachokipata sasa hivi ni kidogo mno.
Sana.
Yaani ile sehemu ni sehemu ambayo mtu tengeneza cottage kule pembeni, wakatengeneza njia nzuri, ni honeymoon destination nzuri sana.
Unaona anachokisema nani? Unakumbuka tu wakati tunaongea na mkuu wa nani wa Kitulo.
Yeah.
Akawa anasema Kitulo imeshinda tuzo best honeymoon destination.
Yes.
Hakuna mtu yoyote ambaye anajua.
Mimi mwenyewe nilikuwa sijui na kufuata kwangu utalii kila siku.
Mimi mwenyewe sijui. Kwa hiyo awareness, na hichi ni kitu ambacho mimi kwa kweli nimekuwa, hii ni constructive criticism. Serikali yetu ina mema mengi ambayo inayafanya. Na nasikitika kwamba ninaposemaga hivi inabidi lazima niseme na upande wa pili kwamba ina mapungufu yake, kwa sababu kuna watu wanashindwa kuelewa kila kitu kina sehemu yake. Kwa hiyo kuna mema mengi wanayofanya, lakini upande wa PR, upande wa kuelezea raia vitu ambavyo vinafanyika ni mdogo sana. So wawezeshe watu ambao wako tayari wao wenyewe wanafanya mazingira rafiki na nani, ila pia wao watakachoweza kufanya wakifanya. Kwa hiyo tuna sehemu ambayo imeshinda the best honeymoon destination katika kanda hii, lakini hakuna mtu anaijua.
Hamna mtu anayejua.
Alafu hebu kuna video nimeitengeneza itatoka, lakini wewe unadhani ile sehemu kwa bei ambayo tumelipa ya kulala Kitulo,
Unajua cha kwanza, lodge ni safi, ina hita, maji ya moto, mazingira yenyewe unalala katikati ya pori. Alafu kuna mfano kwa kipindi cha maua, sijui yani kwa sababu sisi tumefika kipindi ambacho sio cha maua sana, yes.
Yes, sio msimu wa maua.
Lakini bado unaanza kuyaona maua kidogo kidogo. Kipindi cha maua sijui pale panakuwaje. Na ile hali ya hewa ile, alafu sehemu ilivyo nzuri vile. Tumelala kwa elfu ngapi ile? Hata 29,500.
29,500.
Wakati ile 29,500 ukitoka hapo tu ukienda kulala Igawa au pale wanapaita ni karibia ulipoandikiwa faini nyuma kidogo.
Kibosi.
Yes, gharama ni kubwa kuliko unalala ndani kule, na ni kuzuri sana, kusafi.
Kubwa ndani.
Yaani sijui kama watu, naamini watu wengi hawajui.
Hawajui, yes.
Wangekuwa wanajua, hata ukiwa unaenda Mbeya ungesema ngoja nisifike Mbeya kwanza kama una kazi siku hiyo. Uingie zako Kitulo uende ukalale.
Yes.
Yaani kwa sababu ni sehemu nzuri sana. Wale wameinvest kweli. Mimi kuzunguka kote sije kuona sehemu walipo invest afu ni cheap namna hiyo.
Kama ile. Kwa kweli accommodation was classy, quality zake zile duvet nzuri, taulo lake kubwa na zito nzuri, choo kimetengenezwa tiles vizuri, heater ipo, alafu ile scenery pale.
Yes. Yeah. Yes.
Mimi ni mpenzi wa movie ambao wanafahamu movie The Hobbit.
Kuna maeneo kama yale ambayo yamekaa ki fairy tale, fairy tale ndo kama pale. Kwa hiyo ni destination ambayo, afu kuna ile waterfalls ile ambayo tulienda pale,
Yes. Ambazo zipo karibu sana, ni walking distance ukiwa umelala pale.
walking distance, umeona.
Yes.
Kwa hiyo ni watu nadhani wanaogopa nadhani unajua kwa sababu gani? Kwa sababu maeneo ambayo ni maarufu Tanzania ni expensive.
Yeah.
Ngorongoro, Serengeti, Zanzibar.
Yeah.
$200.
Yes.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo mtu anavuta picha kwamba kote itakuwa same price,
Kwa hivyo.
Yeah.
na wakati kule bei ni karibu na bure. Kiingilio ni shilingi 5,000. The only place ambayo kwenye ile eneo zima ni expensive, na sijui kwa nini wameweka bei hiyo, na ndio hicho ninachosema, kwa sababu hizi mamlaka zimetofautiana.
Yeah.
Ni mpanga Kipengere ambayo ni 10,500 eh?
Yes.
Yes. Sehemu zingine kuna 5,000, kuna
3,000.
3,000,
3,000, kuna
Mm.
2,000.
2,350.
Yaani ni very cheap. Yes, very cheap.
Very cheap. Kwa sababu tulipoenda Kalambwa tulipa 10,000 na chenji kabaki wote wanne.
Kalambo. Yes, Kalambo, yes.
Yes. Kwa hiyo
3,000 tatu pale ni 3,000 tatu. Kwa hiyo ina maana Kalambo Waterfalls.
Kalambwa ilikuwa 2,400 na tulimwachia mshikaji chenji kwa no. Nani? Kimondo ndo.
Wewe unasema Kimondo, yes.
Kimondo.
Yeah.
Yes, true. Kule ilikuwa ni 3,000.
Kwa ni 3,000.
Yeah. Kwa hiyo nadhani watu wanahofia zile sehemu kwa sababu ya perception ya hizi sehemu ambazo Serengeti, Ngorongoro na Zanzibar wanafikiria the same, lakini niwaambie tu Watanzania, nendeni mkatembee. It's very cheap.
Yes, very cheap kabisa.
Gari shilingi ngapi tulipa? 5,000.
Nafikiri 5,000.
5,000.
Yes.
Mnaingia na gari yenu.
Naingia na gari yenu.
Umeona?
Hawana gharama kabisa.
Hawana na nisi.
Alafu ni kuzuri sana.
I say. Sisi tulikuwa tumeenda full. Tuna tenti zetu, tuna magodoro yetu, tuna meza zetu, tuna viti vyetu. Lakini kwa bei tulivyokuta rafiki na mazingira ni rafiki, tuanze kufungua tenti, tufunge.
Ah.
Ndugu yangu akasema, ya nini? Ya nini?
Ya nini kuteseka wakati watu wamekuwa 29,500? Yeah, kwa hiyo pale na nafikiri ndo accommodation bora kabisa tulolala kwenye safari yetu.
Kabisa, kabisa,
Yeah, kweli.
Yes.
kabisa.
Japokuwa kuna sehemu nyingine mjini tumelala kwa gharama zaidi, lakini pale ndo accommodation bora kabisa ambayo tulipolala.
Na pia nitoe sifa kwa, mimi nadhani 98% ya watu wa kule, they are very friendly.
Yeah.
Sehemu hifadhi zote na sehemu zote tulizopita, kwanza ile sehemu Kitulo, dada yetu ile Pendo, yes Pendo katupokea vizuri, kaspend na sisi almost 1 hour kutuelewesha.
Yes. Pendo, anaitwa Pendo eh? Yeah.
Ile sehemu ina waterfall zaidi ya 100, umeona eh?
Yeah.
Tukaenda Kitulo, mheshimiwa nani aliyetupokea yule mkubwa wa pale ametukaa na sisi, katuelimisha, katufahamisha.
Yes.
Mfano kama hiyo tulikuwa tujui sisi kwamba imeshinda tuzo, umeona.
Yeah.
Tupoenda Kaporogo, wale washikaji wa
Yeah, Kaporogwe. Yes, kwanza wametupokea kuanzia barabarani na mvua.
na mvua,
Yaani mtu unajua ile ni more than 1 kilometer mtu ametembea kuja kukupokea na mvua inanyesha.
yes, na mvua inanyesha, na sehemu ambayo tulikuwa walisaidia, umeona.
Walisaidia.
Na hata wakati wa kurudi tukakuta bonfire.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo naomba niwape sifa yao watu wa eneo lile kwa ujumla, kasoro yule mlinzi tu ile hoteli ile moja ile
Yes. Yeah, ile ya Mbeya ile.
ya Mbeya, lakini sehemu zingine zote aise, jamaa wa huko kweli ni waungwana na tunawapa maua yao.
Tumsamehe tu. Yeah, kabisa.
Watu wa eneo ile wanaita nyanda ya juu kusini eh?
Nyanda juu kusini.
Yes.
Yeah. Ila the best of the best ni yule manager wa ile hoteli ya nani kule pale Lake Nyasa inaitwa nini?
Yes.
Lake Nyasa. Na hoteli
Ile yes, kuna ile hoteli tulio ambayo Blaze amefanyia kazi wale.
Ile hoteli tuliofika tukala samaki ile mbichi kabisa.
Palazzo.
Pala, yes.
Palazzo.
Ah, kabisa.
Ah, yule manager ni Msukuma hivi fulani.
Yes. Ah, sisi Wasukuma ndo zetu hizo jamani.
Yes, ah.
Umeona? Jamani, kiroho safi. This is not a paid ad.
Yes. Yeah.
Kila mtu ambaye anastahiki maua yake tunampa maua yake. Lakini mtu ambaye alienda above and beyond na hakikisha tuna mazingira bora kabisa na rafiki kabisa ni meneja wa Palazzo.
Yeah. Yes, kabisa.
Na hoteli yao ni fair, accommodation yao nzuri, wanazo level kuanzia za kiasi cha chini ambazo za kimaskini kama sisi, wanazo mpaka apartment zile,
Yeah, apartment.
Yes.
yes, fully furnished suites zile, na iko by the beach kabisa.
Yeah. Yes, kabisa.
Yani ukiangalia hizi video hapa ukiangalia, alafu pale wana utaratibu wao mmoja alinieleza kwamba kutokana na culture yao, yani wewe njoo na samaki mweke pale, mwenzio atakuja na ndizi anaweka pale, munakula.
Nakula.
Yani sio kwamba lazima ununue au ninunue, changia. Ukikuta watu wanakula samaki, Wewe nunua ndizi njoo nazo weka pale kula nao.
Na kama ni mtu wa mazoezi asubuhi wana utaratibu wa kufanya mazoezi beach pale wanacheza mpira.
Beach, yes.
Yaani wale wana nani nzuri sana, wana huduma nzuri sana.
Ndugu yangu nimemwamsha njoo cheze mpira, maana anajifanya mtu wa mazoezi sana.
Mhm.
Kwanza akatubebesha dumbbells kutoka huko, kazitumia mara hii ndani ya wiki nzima.
Ndio. Mhm.
Dumbbells kazibeba kazitumia mara moja. Kajifanya mtu wa mazoezi, nimemwamsha njoo cheze mpira. Kakaa kuangalia nimepiga bonge la goli, magoli haya.
Okay. Walikufanya kipa kwa sababu mnene.
Mimi nilikuwa mbele, nikaona huku panavuja sana. Nikabidi kwanza nikawa nimefunga goli afu nikarudi kipa. Nimekaa mimi kipa hajafungwa goli mpaka walivyoniumiza. Huyu jamaa alivyoona nimefunga goli la pili, alafu haingii goli, ikabidi aende akahonge wanivunje mguu. Come on.
Mi nina swali pia. So mimi so far sehemu ambayo nilitembelea nikaenjoy sana ni hiyo Lake Nyasa beach. Napenda sana maeneo ya beach. So Sma, so far sehemu ambayo it's best for you, ambayo yani katika sehemu zote ulizotembelea it was the best for you. Sehemu gani?
Ataniga.
Location wise, of course you can't beat Kaporoto ile
Kaporogwe.
Korogwe.
Kaporogo, yes.
Mhm.
Japokuwa mazingira yanasikitisha, yani yanahitaji improvement. Yani angekuwa improved tungipata way better experience zaidi ya tulichokikuta.
Mm.
That scenery and location na nani, you cannot beat that. Lakini sehemu ambayo accommodation tulilala vizuri na mazingira yalikuwa mazuri ni by the beach pale, umeona eh?
Mm. Mm.
And next time tutakuja tuta camp beach kabisa pale. Kwa hiyo nadhani pale palikuwa friendlier.
Yeah.
Okay.
Ulikuwa ukitoka unaingia beach, maji yake masafi sana, tumeogelea pale. Yule samaki tulimla, samaki unamkumbuka yule?
Yes, lakini simkumbuki jina.
Anaitwaje?
Kibangu, is it Kibangu? Sije nikatukana.
No, no, vile viazi vinaitwaje?
Ah, Kidinya.
Dinyana. Kidi.
Kidinya.
Ile yule samaki naye ana jina fulani hivi, fani fani. Na yule mzee alitupikia samaki vizuri.
Wakati yule samaki mzuri sana. Fundi sana yule mzee.
Apewe kwa kweli ni lake gani ile?
Mm. Lake Nyasa.
Lake Nyasa.
Nyasa.
Mm.
Ukifika pale kuna mahoteli kadhaa, ila kama unataka experience nzuri, huduma nzuri, wadada wa pale wa kuhudumia vizuri nini. Ila mimi cha kushangaza
Wadada wapi hao?
Wadada wapi?
wale wa nani wa service wale kwenye breakfast
Ah,
Okay.
pale, yes.
okay.
Okay.
Mm. Unatakiwa unyooshe maelezo.
Unajua akili chafu waga inajua. Kwa hiyo msiwashangae jamani. Nilichoshangaa supu, chapati, alafu unapewa na ndizi tamu na karanga.
Mm. Mm?
Ukumbuke breakfast ilivyokuwa. Ndio breakfast yao wana karanga.
Ah, yes, nakumbuka karanga na ndizi, yes, na ndizi tamu.
Na ndizi tamu. Na sasa sijaelewa unakunywaje ile na supu.
Na supu. Mm. Ukishamaliza supu ile nafikiri ndo unamalizia, unashushia.
Kama unashushia unamalizia.
Ni culture yao tofauti kidogo yani.
Yes, yeah, nani tofauti kidogo lakini ilikuwa tamu.
Yeah.
Alafu supu unapewa ya moto hapo hapo.
Of course. Yes.
Yes. Kwa hiyo ilikuwa nzuri.
Messi, chakula gani ambacho ulienjoy katika sehemu zote?
Yes.
Ukiacha zile biskuti za ndani ya gari.
Chakula ambacho nilikienjoy sana japo kilikuwa very expensive, kile chakula cha Mpanga Kipengere. Tulifika, tukala kuku wa kuchoma, asubuhi tukanywa supu yake.
Anamaanisha yale mabati yale. Messi alikuwa anakula chapati unasikia kabisa kra kra.
Chapati ipo kama kaukau.
So hicho ndo chakula ambacho nilikienjoy kuliko vyakula vyote.
Mimi chakula cha usiku yani kuku alichomwa alikuwa kakauka sana. Chips zilikuwa kiwango chake mimi sikupenda, lakini asubuhi supu mimi niliipenda kwa kweli.
Mi kile chakula sikuona ladha yake tena baada ya bili kuja 400,000 asubuhi. Yaani ilivyokuja ile 400,000 ile ndo nikasahau kwamba kile, kwa sababu kile chakula ile gharama haiendani.
Yes. Ngoja ngoja ngoja.
Yeah, mi naongelea
Mimi nimechanganya.
Mm.
umechanganya, unaongelea Kitulo.
Okay. Kitulo. Okay.
Mm.
Kitulo no, mimi Kitulo. No, Kitulo different. Mpanga Kipengere.
Yeah.
Mm.
No, that was not binafsi.
Yes.
Bei ya ile chakula na tulichokipata kuendana.
Mm. Yule dada hakututendea haki.
I'll be black and white.
Yeah.
Yani chakula tulichoenda kwanza yule kuku alikuwa hajaiva vizuri wa kuchoma na zile chipsi na bei tuliyopewa haikuwa rafiki, na asubuhi pia bei tuliopewa, alafu ndio hivyo unakutana na bei baada ya mshakula Hamna tena room for negotiation.
Mm. Mm. Yes, kwa sababu kama chakula nalipa 400,000 watu watano, na maana kila mmoja alikula 80,000.
Nadhani kuna wale wageni wengine pia labda zile sahani za chips walizokuwa.
Haijalishi.
Lakini it was too expensive.
Yes, it was too expensive.
Honestly, it was just too expensive yani. Kwenye na supu asubuhi was
Kwa sababu ni kuku watatu sio alileta.
Ya kuku watatu.
Kuku watatu. Sasa ina maana kila kuku laki. Afu yale makorokoro mengine ndo.
Makorokoro gani babu? Ilikuwa ni kuku na chips. Au kuna kitu kingine?
Alafu chips Mbeya unauziwa laki.
Yes, ambao ndo viazi vya pale pale.
Na viazi ndo yes. Kwa hiyo yule akutufanyia fair.
Yeah, hiyo will be honest.
Ili kuwasaidia wengine, mkifika bargain kwanza chakula.
Ila pia
Yes.
bargain kabla ya kununua.
Yes, kabla ya nani. Akikwambia tunakuletea tutakuja kuelewana, hilo usikubali.
Yes.
Yeah.
Au ikiwezekana njoo na chakula chako tu.
Yes, au njoo na chakula chako.
Ila uzuri pia wanaruhusu kupika kwa sababu kuna gesi nini pale.
Yes, wanaruhusu.
Mkipenda mamlaka kama mamlaka wana utaratibu ambao ni rafiki.
Yes.
Kwa hiyo wanaruhusu, kuna gesi, kuna sehemu ya kulala, kuna nani, wana tenti zao pale pale. Kwa hiyo mkitaka kutumia tenti zao well and good, ila chakula kama mnapenda kupika njoo chukueni kabisa mjini mtapika wenyewe, au mnaweza mkabeba chakula pale. Ila kama ndo hicho, yule dada ambaye anahusika ongeeni naye kabisa mapema.
Yes, kwa sababu chakula sio cha mamlaka. Yaani tuwaambie kabisa.
Yes.
Na wala hawahusiki kwenye chakula.
Hawahusiki, yes.
Yeye atawatafutia watu, mtabageni nao walete chakula. Kwa sasa sisi kwa kuwa tulikuwa tunaamini ni Mbeya, tukasema Mbeya itakuwa cheap tu. Wewe lete kuku watatu hivi, bali ndio kuja kupoa bili ya 400,000. Kwa hiyo
Imagine dinner na breakfast tu asubuhi. Umeona?
yeah.
Ilikuwa.
Ila pia chakula kingine kizuri ambacho ni tulikula nimesahau kukitaja. I think that's the best, yule samaki wa pale beach.
Yeah, hamna kama yule.
Wa
Kile chakula kilikuwa kitamu sana.
Alafu hiyo
Yaani ukiteleza hatutakuelewa. Tamu sana, sana.
Mimi
Palazzo eh?
Yeah.
Yes.
mpaka leo bado sijala chakula kitamu kama kile. Yaani kuanzia ni ile yule.
Sema ndugu yangu alagi ugali, kwa tuletewa na ugali kidogo pale. Hivi ilikuwa ugali na nini kingine?
Ugali, ndizi ya
Ndizi? Yeah. No, yule mzee apewe maua yake. Okay, tukwambieni hivi, mkienda ziwa gani?
Lake Nyasa.
Ziwa Nyasa.
Nyasa. Mkienda ziwa Nyasa, binafsi nakushauri nenda Palazzo.
Palazzo.
Kuna hoteli nyingi, ukitaka kwenda feel free. Sisi binafsi nadhani wenzangu wanakuambia huduma zao ni nzuri. Ila ukifika pale kuna option ya kununua samaki kwa sababu ni ziwani. Kununua samaki, si tulimnunua huyu hapa kwa 45,000. Alafu kuna mzee akaitwa akamwandaa. Alimwandaa vizuri sana. Wote tulienjoy samaki tuka. Kwa hiyo ukienda pale you can try the same experience.
Yeah.
Sehemu yako okay, tulianza Kipanga Mpengere. How was the experience? Okay, ukiacha malazi nini, the waterfalls na nini?
Yeah, Mpango Pengine mimi kwangu ni the best. Unajua kwa sababu gani? Ni sehemu mojawapo ambayo ile waterfall kwenye zote tulizoenda ndio waterfall ambayo pia unaweza kwenda kukaribia na maji kabisa. Unajua kama upo Victoria, ile Victoria Waterfalls ile ya Zimbabwe na Zambia, unapata picha nzuri tena kiwa na mtaalamu wa drone vizuri utapata shot nzuri sana pale.
Waterfalls, yeah.
Na kitu kingine pia ni zipo karibu, yani sio mbali sana waterfall yake ilivyo. Unajua ukitofautisha na Kalambo, kushuka, mtu akishashuka anatamani, anafikiria namna ya kupanda, kwa sababu ngazi 1250 sio ngazi chache, lakini pale panafika kiurahisi na unaweza ukaenda muda wowote mkakempu asubuhi ukatembea tena waterfall, yani ni sehemu ambayo inafika vizuri.
Yes.
Kwangu mimi naona huo ndo uzuri wa ile, na pia yule dada yule, unajua ukishapata mtu ambaye anakupokea vizuri yes, yeah, akishapata mtu anakupokea vizuri, vitu vingine vinaenda smooth, tofauti na ukienda sehemu ukishapokelewa vibaya unaona kama vile umetelekezwa,
True. Pendo apewe maua yake. Yes.
Hata mood inaisha.
lakini hata yule guide nafikiri uliona mwanzo mwisho na sisi kubeba vitu anashiriki na sisi, kupiga tenti anashirikiana na sisi. Kwa hiyo mi kwangu mimi pale ubora wake ndo huo.
Kwa kweli Pendo apewe maua yake. Kwanza she's very knowledgeable. Yani kila swali unamuuliza analijibu, anafahamu, na hata yeye katika kuelezea alikuwa anaelezea vizuri. Apewe maua yake. Na hichi ndio huwa nasema natamani mamlaka husika wapewe watu ambao wanaijua ile fani. Matokeo yake yanakuwa mazuri. Kwa hiyo experience yetu ilikuwa nzuri kwa sababu msimamizi wa pale Pendo, she was very knowledgeable, katupokea vizuri, katupa muda, katuelekeza na katuandalia mazingira rafiki. Na narudi tena kwenye swala umeongelea kwa swala la drone. Sasa hivi tuna teknolojia drone ambayo inatupa perspective ya kitofauti.
Tumepata nani nzuri sana. Nashauri tena mamlaka husika, tupeni masharti rafiki ya kumiliki na kuoperate drones. Kwa sababu ina tija rafiki zaidi kwa sababu ya maeneo, na mtaona drone footage za eneo pale. Ila pia guide apewe maua yake.
Yeah.
Aliyezunguka na sisi wa pale katuzungusha vizuri, alafu hakuna hata sehemu moja wa twendeni twendeni twendeni, katuacha sisi tumepiga picha tumefanya nini mpaka tuliporidhika. Tukimwambia twende ndo tunaenda naye. Unajua unaweza kuwa na mtu ambaye anatamani tu kumaliza, kuharakisha.
Na kuharakisha.
Katupitisha vizuri, tumeenda maeneo, aisee, ile sehemu ni amazing. Yani kuna sehemu za mfano kama ile movie Wrong Turn inafaa kuektiwa pale. Kuna maeneo ambayo yanafaa kuektiwa movie kama Anaconda na zinginezo. Ila mimi nilichosikitika kitu kimoja. Kuna ile campsite tulio camp ni nzuri, ila kuna sehemu nyingine by the waterfalls zile ambazo tuliomba tu camp pale, alafu tukaambiwa kwamba haturuhusiwi. Yes, that was much, yani mimi kwangu mimi ina make sense kucamp pale kwa sababu unayaona direct maji, alafu unasikia sauti ya waterfalls kuliko kule tulipo camp kule ni sawa sawa huko ndani ya pori tu. Kwa hiyo maybe in future wataandaa mazingira ya camping pale, ila pia tuwape maua kwa sababu dada Pendo alisema wako open kwa sababu ya wawekezaji.
Yes. Na mimi kujazia hapo Sma, mimi kuna nchi moja siwezi kuitaja.
Mm. Mm.
Ukiingia hata kwenye peji yangu nimeitangaza sana.
Eh.
Sio kwamba unaitangaza kwa sababu ni unaipenda kuliko nchi yako.
Mm.
Hapana.
Mm.
Ile ni nchi ambayo hata wewe mwenyewe ukisikia star amefika kwenye ile nchi ama content creator yoyote ile amefika, mkubwa wanayemjua, watamkumbatia, watakisha na shoot kila sehemu, anafanya nini?
Mm. Mm. Mm.
Yaani wanaweka vitu kirahisi kwa sababu mimi leo hii mfano hizi tulipopiga drone Mpanga Kipengere, kuna watu zaidi ambao watakaoenda kuview zaidi ya mamilioni wataiona Mpanga Kipengere, walikuwa hawaijui.
Mm. Eh. Kabisa. Kabisa. Yes. Yes.
Kwa hiyo vitu vingine tukiwa tunavificha au protect, yani wala tu sio njia ya kuprotect kitu chako.
Mm.
Ile ni sehemu ya utalii, sehemu ya utalii inabidi ijulikane.
Yes. Mhm. Kabisa.
Ngorongoro, Serengeti, sijui Kilimanjaro zinafahamika Zanzibar kwa sababu watu wamepiga picha, watu wametoa video.
Mm.
Ukiingia tu kwenye mitandao unakutana video mbalimbali, mtu anaona mbona hapa sehemu nzuri, ngojea niende.
Mm.
Ukiangalia hizo nchi ambazo tunazopenda kuzitembelea, ni sio serikali imenyanyuka kwenda kuzitangaza.
Mm. Mm.
Serikali sometimes wanawapa tu watu njia rahisi ya wao vile vitu kuweza kuvitangaza.
Mm.
Serikali leo hii haiwezi kuandaa peji zaidi ya 20 za kwao kwa ajili ya kutangaza vitu.
Mm.
Lakini Sma leo ukiposti, kuna mtu ataona, mwingine akiposti kuna mtu mwingine ataona.
Eh. Yes. Ndio.
Kuna kitu ambacho mnaweza kufanya kituko tu kidogo sehemu, mwingine asione kile kituko, kituko kikaenda, lakini mwingine asione kile kituko akasema hii sehemu ni wapi?
Mm. Yes. Eh. Eh. Ni wapi?
Ngojea na mimi nifike. Kwa hiyo waruhusu, yani kuna sehemu nyingine ambazo unapomnyima mtu kibali kupiga picha, si kupiga drone, si kufanya nini, ni unajizuia, yani unajipunguzia mapato wewe mwenyewe.
Mm. Yes. True.
Wenzetu wana vitu vya artificial, yani sio natural kama sisi, lakini vimetangazwa, vinaonekana vikubwa kwa sababu wameruhusu watu kurekodi tu.
Mm.
Watu wanarekodi, watu wanapiga picha sehemu yoyote.
Yes.
Kama ni sehemu ya jeshi kwa ajili ya ulinzi, yes, unapatenga.
Mm. Of course. True.
Sio hii ya serikali, sio ni kwa ajili ya ulinzi, unapatenga. Lakini sehemu nyingine ambazo unajua hii mmeweka watu pale wanalipwa mshahara kwa sababu waje wageni watembelee hiyo sehemu, inabidi itangazwe sana.
Mm.
Yaani tupige kelele kuhusiana na nchi yetu, maana ni nzuri. Tuna airport nzuri ya Songwe. Ile airport ingetoka sasa hivi ya Tanzania washuka hata mara 4 kwa siku.
Yes.
Mara 3 hata ni watalii tu, hii moja ndio wafanyabiashara.
Mm. Kabisa, kabisa, kabisa.
Lakini ni airport ya wafanyabiashara. Kwa sababu wengi hawatangazi vivutio vya kule.
Mm. Vivutio.
Kwa hiyo vivutio vya kule, serikali kweli ikisema watu wa kusini huku watangaze wafanye nini, huwezi kuitangaza peke yako.
Mm. True.
Na waziri page yake unakuta na watu 12,000.
Mm.
12,000 nani atakayeona? Page ya mamlaka unakuta na watu 20,000, nani anayeona?
Mm. Mm.
Lakini kila mtu akienda, huyu anarekodi, huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi, ambapo kwa gharama, mfano kama sisi ni gharama zetu.
Kabisa.
Ungesema uende serikalini upeleke hii, hamna ambaye angekupa hii hela.
Yes. Kabisa.
Lakini kwa gharama kubwa, maana ni safari za gharama hizi.
Ah, I say it's very expensive.
Yes.
Kwa kweli imetucost. Hatuwezi kusema lakini imetucost yani.
Yes, lakini yeah. Kwa hiyo ni kwa vile mtu unakipenda na ni kitu unachokipenda, unapenda nchi yako, kwa hiyo waruhusu hivi vitu.
Yes.
Kuna sehemu nyingine unakumbuka yule alituambia kurusha drone hapa mtaweza sio 150,000.
Yes.
Sasa mniambie, nimetoka kote huko, nije tena nikulipe 150,000 kurusha drone ambayo ile footage itakayotoka pale inakutangaza wewe, kesho unaingiza hela wewe, sio mimi.
Mm. Drone. Zaidi ya hiyo hela. Yes.
Sasa mniambie na faida gani? Kwa vitu vingine Warahisishe.
Sasa Serikali waweke mazingira, kwa sababu kuna watu ambao tunapenda, tunafanya. Nimpe maua yake Pendo, alitupa ruksa kushoot na drone.
Yeah.
Kwa sababu she's a visionary, alijua kabisa tutakachokifanya kina faida zaidi ya hiyo hela ndogo ambayo huenda ikawa kikwazo.
Yeah. Mm.
Mzee wetu wa Kitulo pia alitupa ruksa.
Yeah. Yeah.
Na nini ndo kidogo baadaye alikuja akaturuhusu wa Kalambwa.
Yes.
Ila sasa mimi kabla ya kwenda niliomba ruksa na iko kwenye nani TCAA waniruhusu, wameninyima.
Mm. Mm. Same.
Imagine mamlaka ya TCAA, na nimewambia, walinipigia mpaka simu, unaenda kufanya nini?
Mm.
Nikamwambia mimi naenda kutangaza utalii, sio kwa sababu ya kupata hela.
Mm. Mm.
Wameninyima, wameniambia ndani yako it's denied. Sasa hebu fikiria, tumeingia gharama kwa sababu ya kushuti na kuitangaza taifa na vitu kama hivi, alafu tunawekeana vikwazo wenyewe kwa wenyewe.
Yes.
Na hii kitu nishasema, tumeingia kwenye age ya drones sasa hivi na AI.
Mm.
Serikali yetu itengeneze mazingira rafiki. Hivi vitu tunatakiwa tuwe tuna wataalamu wengi wa drones, tunatakiwa tuwe na wataalamu wengi wa AI.
Yeah.
Tukishapata mazingira rafiki, tutaweza kufanya mengine makubwa zaidi, ila ukibana, sisi ndo tunao.
Mm.
Katika video yangu ambayo ilienda viral kabisa ni ya Emirates.
Mm.
Emirates, baada ya kuona wewe ni content creator, yeye akamwambia basi njoo, wakanipeleka mpaka VIP kule.
Mm.
Kaa hapa, wakanitengenezea, na hapo ni kwamba ndege ishafika, watu wanashuka.
Mm.
Nikakaa nikatengeneza ile clip, nikaonesha jinsi ambavyo baadhi ya watu wanaturusha kwamba amesafiri VIP au first class, kumbe kaomba kupiga picha baada ya ndege kutua. Umeona ile video ilienda viral sana. Sasa nani alifaidika? Ni Emirates.
Yes, Emirates.
Mimi sijalipa chochote wala nani, lakini they are smart. Ukiwa Dubai unataka kupiga picha, mimi nimesafiri pale, wanakupokea, wanakufanyia mazingira rafiki.
Yes. Mm.
Sasa sisi huku tuna baadhi ya vitu, na ninakubali anything that has to do with national security, kwa sababu ya swala la usalama, hiyo hatuwezi kuigusa, ila huku kwengine tufanye mazingira rafiki.
Mm. Mm. Yeah. Unajua ile swala la drone leo uliongelea, mimi nakumbuka hata hizi social network zilivyokuwa ilikuja Facebook kwanza. Unakumbuka ilikuwa inapigwa vita mpaka kwenye viongozi wa dini. Wanakuambia hiyo ni hivi, yani walikuwa wanaongea maneno magumu sana. Lakini sasa hivi baada ya muda kwenda wakaona kwamba dunia ndio inapoelekea. Wao wenyewe wamo mule.
Yes.
Na ni sehemu ambayo wanapoitegemea.
Kabisa, kabisa.
Wale waliokuwa wanapinga nao wapo humo.
Umo umo.
Yes, na ni sehemu ambayo pia wanategemea kufikisha jumbe zao. Kwa hiyo hata hizi issue za kamera, mimi ninavyoamini swala la drones, sijui na kamera nyingine ambazo nyingi unakuta zinapigwa vita, hichi usitumie, hichi usitumie, ni swala la muda, kwa sababu zamani ilikuwa hata simu mtu hawezi kuzoom picha ya mbali.
Yes, yes.
Kwa hiyo ina maana ukienda mbugani zile lensi zile zinakataliwa. Sasa hivi zile lensi mtu anayo kwenye simu, huwezi mzuia tena kwamba sijui usimvute tembo akiwa kule, sio akifanya nini.
Kwenye simu.
Kwa hiyo huwezi, utazuia simu? Huwezi. Kwa hiyo tunapoelekea, mimi naamini, usoma kuna vidrones hivi vidogo pia kwa 60,000 sijui nini nini.
Yes, yes, yes.
Tunapoelekea kila mtu atakuwa nacho. Kila mtu akiwa nacho utamzuia yupi na yupi.
Yes.
Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi tunatakiwa tutangulie kabla wenzetu hawajafika.
Hawajafika.
Kwa sababu sio uongo, hata mfano hata Kenya kurusha drone sio issue ndogo. Nao pia wana masharti magumu sana. Yaani uombe vibali, usifanye nini kama hivi hivi. Lakini mimi ninavyoamini tunapoelekea litakuwa swala la kawaida. Ila sasa tutangulie.
Yes.
Wageni wanaokuja, mtu anapanda Mount Kilimanjaro anataka kupanda na drone, apande. Yani ni anatutangaza sisi. Ndani ya Mount Kilimanjaro pale anaiba nini? Yale mawe yapo tu, ile barafu ipo, yani mtu anaiba nini?
Mtu anakuambia usipige picha. Mimi sielewagi unapoenda sema akakwambia usipige picha kwenye mbuga za wanyama. Unazuia kitu gani?
Yes.
Yaani why? Kwa sababu ni matangazo. Mtu ataona, atapenda, simply because mtu ameona picha au video hatoacha kuja kwa sababu tayari nimeshaona.
Mhm. Yes.
Umeelewa?
Yeah.
Sana sana ndo atavutiwa kuja ili aione, apate live experience yake.
Mm. Yeah.
Umeona? Cha msingi mimi nishasema kwamba kwa sababu ya kiusalama na kutambua, drone zote zisajiliwe, madereva wote, pilots zote wa drone wasajiliwe, alafu waeke mazingira rafiki ya kutambua nani ana drone na nani anarusha.
Mhm. Mm.
In case amekeuka sheria, iwe ni rahisi kumtrace.
Yes.
Lakini tufanye mazingira rafiki especially kwa watu ambao wanatumia kwa sababu ya matumizi mazuri.
Mm. Yes.
Unapofanya masharti yawe magumu, hauzuii matumizi, unasababisha watu watumie kwa njia za kimagendo.
Mm.
Yeah.
Mm.
Kwa sababu watu wataendelea kuwa nazo na wataendelea kufanya, lakini kimagendo magendo.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani tutengeneze mazingira rafiki.
Yes, kwa sababu mfano kuna watu ambao clip zitatoka za barabara.
Kuna watu ambao ukiwaambia Sumbawanga ana sura nyingine kabisa
Yes.
Yaani
Sumbawanga.
Mimi hapa nilikuwa hivi.
tena Sumbawanga.
Yes. Yeah.
Mimi hapa.
Mimi mwenyewe nilikuwa hivyo.
Nikiwa naambia Sumbawanga pazuri watu hawaelewi.
Eh.
Mimi kwa vile nalima kule ndio maana najua Sumbawanga ni nzuri.
Mm.
Mtu akiangalia ile sura Sumbawanga alionayo, lakini ni mji mdogo, lakini una barabara kila kona
Mm.
Yeah,
na barabara zimetengenezwa vizuri.
Umepangika vizuri sana.
Yaani naweza nikasema Sumbawanga ina barabara nzuri kuliko Goba.
Mm.
kweli.
Yaani ndio kweli.
Mm.
Yaani kwa mtu ambaye anakaa Goba anaenda nyumbani na mtu ambaye anakaa Sumbawanga anatoka kazini anaenda nyumbani, Sumbawanga anafika nyumbani vizuri kuliko aloko Goba.
Eh. Eh.
Ni kwa sababu gani? Watu wengi hawajui. Wewe ulikuwa unajua ukienda mpaka Kasanga sijui wapi barabara ni nzuri namna ile.
Mm. Hapana, hapana.
Yaani ni mkeka mzuri.
I say.
Ukitoka, ina maana ukitoka Dar es Salaam Mbeya, kile kipande cha Mbeya kina barabara mbaya, barabara hizo.
Mm. Mm.
Wao wenyewe watajionea kwamba kuna sehemu ambazo kweli watu wamebarikiwa. Yaani japokuwa sio kwamba serikali imemaliza kila kitu, sio tukawasifia afu mtu akashangaa mbona amekaa Sumbawanga sehemu hii, nipo Kasesha huku, hii barabara kwenda Safu mbona ni mbaya.
Mm. Mm. Mm.
Kuna barabara ambazo kweli bado kama Kasesha kwenda Safu huko, barabara za ndani ndani pia nyingine, lakini ukiangalia Sumbawanga mjini pale ile barabara ni nzuri.
Mm.
Kwa hiyo barabara nyingi sana pale zimetengenezwa, zimekaa vizuri, zinapitika, ambao naamini watu wa mikoani maybe wengine hawasafiri kwenda huko wakiwa wanaamini mambo ni mabaya, lakini inawezekana hata anapokaa Goba barabara ni mbaya kuliko huko mikoani ambapo wengine wanapokaa.
Mimi
Pia kuna watu wengine wenye ukimwambia Sumbawanga, unaona kama Sumbawanga ni sehemu yenye ushirikina.
radi. Wakumbuka kama nilivyokuwa natutisha.
Mara kuna radi za kununua.
Na kutumia karadi Kajero tu.
Hapako hivyo kwa kweli kama watu ambapo wamepazoea. Sumbawanga ni mji kama miji mingine. Yaani mimi nimeshangaa Sumbawanga iko tu kama Arusha. Yaani it's a good place kwa kweli.
Zaidi ya Arusha bwana. Mbona tukwendea Sumbawanga kwetu? Msukuma mwenyewe amefika anashangaa. Msukuma ametoka Mwanza anashangaa Sumbawanga.
Mimi taswira niliyokuwa nayo kwamba Sumbawanga ni sehemu ya kichawi chawi.
Yeah.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo tutakuta manyumba ya majani majani, barabara ya udongo udongo, yani mazingira, lakini jinsi ilivyopangika, jinsi ilivyo na barabara nzuri na watu wamestaarabika, na kuna hoteli nzuri, kuna huduma nzuri. Alafu nilichoshangaa ni kwamba asilimia kubwa ile eneo ni la kanisa Katoliki.
Yeah.
Yes, kwamba mji, asilimia kubwa ya mji uko ndani ya eneo la kanisa Katoliki. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimeshangaa, huduma zao ni nzuri, sikutegemea Sumbawanga patakuwa hivi. Kwa hiyo I was surprised kwa kweli. And by the way tumerekodi baadhi ya video tukizunguka kuonesha baadhi ya ule mji ulivyo na drone zake. Soon zitakuja mpate kuona kuhusu Sumbawanga jinsi palivyo.
Ila usisahau barabara ya Nyalwela, kwa sababu ile barabara inatuhusu kwa mzee kule.
Eh?
Tulipotoka kinani, tulipotoka kwenye nini National Kitulo.
Eh.
So unakumbuka tulienda mpaka mkapiga wali, afu hamjalipa pale. Mkaenda mkapiga afu dereva analalamika ajala. Mkapiga wali shambani kule. Ile barabara pia hebu atukumbuke watu wa Nyalwela.
Yes.
Kwa sababu ile barabara ya Kikondo kwenda mpaka Kitulo kule.
Mm.
Yaani basi hata kama kwa sababu ile barabara ni korofi na ni muda mrefu sana.
Mm.
Ikipigwa pigwa lami hata kidogo, yani watu waendelee kutuongeza ongeza kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Unajua inawezekana isipatikane bajeti ya moja kwa moja, lakini wakaendelea kutupunguzia.
Mm. Kila mwaka wanaweka kidogo kidogo kidogo.
Yes, ama wana kama umeona ile barabara ya Lake Rukwa, zile sehemu ambazo ni korofi wameweka zege.
Zege, yes.
Yes, angalie sehemu mfano kama hujafika Nyalwela hapa, kuna sehemu ni korofi sana muda mrefu, ikipigwa zege pa.
Mm. Yes. Ambayo sehemu ilibidi tulibaki paki gari tukachukua pikipiki.
Yes. Yes, wakapiga zege vipande kama vile, wapige mitaro, maji yanapita.
Mm.
Unajua sometimes hiyo barabara zinaharibika kwa sababu ya maji kutwama.
Mm.
Ile ukitengeneza mitaro, maji yakiwa yanapita, barabara nayo inadumu kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wajaribu jaribu pia kuliangalia kwenye upande huo.
Kinadumu. Na ile ni sehemu ya muhimu kwa sababu viazi vingi sana vinatoka kule.
Yes, viazi vingi sana vinatoka kule.
Kwa hiyo kibiashara ni sehemu ambayo naamini ni ya muhimu kwenye pato la taifa. Kwa hiyo wawekeze, ila tulipata nafasi kwenda kuona sehemu ambayo ndo analima viazi.
Yeah.
Tupo Nyalwela, Tanzania, maeneo ya Mbeya. Yote tunaona yale ndo mashamba ya viazi. Kuna hiyo moja ambayo inadinyana, inaitwaje?
Kiasi cha Kidinya.
Kidinya.
Kidinya. Kidinya ndo kiazi sasa hivi ambacho kidogo ni kinalipa zaidi.
Mm.
Ilikuwa ni CP kipindi cha nyuma, ikaja Tigo, Tigo ikasumbua sumbua kidogo, ikaja Obama.
Mm. Aha.
Sasa hivi Kidinya kinauza sana. Sio Kidinya kinaenda pia Malawi sana.
Yes, ni kiazi fulani hivi chekundu chekundu. Yeah.
Mwenzetu ni mkulima, kwa hiyo anajua jua hivi vitu kidogo yani.
Sio najua jua, najua.
So tulienda mpaka sehemu ambayo ndo analima na tukala maharage mabichi. Nikwambia maharage mabichi ni kwamba maharage sisi tunakuchukua magumu ambayo inabidi mpaka chemshwe. Kuna yale maharage ambayo yametolewa kwenye makasha yake bado malaini, alafu yanachemshwa. Ndio haya ambayo tulipata nafasi ya kuyala kule, ila kama alivyosema sijui mbunge wa kule ni nani, lakini serikali na muangalie jinsi gani ambazo mnaweza mkafanya.
Vijana.
Kama alivyosema kidogo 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 kidogo,
Zile sehemu korofi korofi zile wakipiga kizege. Yeah.
kwa hiyo ni sehemu ambayo tulipita vile vile kujua sehemu ambayo viazi vinatoka kule. Ile shamba gani ambayo tulienda ambayo jamaa nini farms,
Shamba na
Kasongo Farm,
Kalongo.
Kalongo yule mwenye
Kalongo. Si ile ya
mwenye maparachichi,
maparachichi yule. Yes, ni panaitwa nini?
Kalongo.
Yes, Kalongo, yes, Kalongo.
Kalongo's Farm. Yani niwaambie tu ndugu za zetu,
Kalongo Farms. Ameinvest vizuri sana.
Yeah, Kalongo.
kuna tumeng'ang'ania sana mijini na hizi sehemu za starehe za kawaida za mjini. Okay. Kuna wengine ambao hamfahamu na ndio hichi ambacho tunafanya Tanzania Unlocked, Fuse Adventure pamoja na Royal Media Safaris, tutakuwa tunakuonesheni sehemu ambazo mnatakiwa mtembelee kwa ambao mnapenda adventure, muende mkaone. Kwa hiyo ule ni mkoa gani?
Mkoa wa Mbeya ule.
Mbeya. Eneo lile
Yes. Lile eneo ni karibia ukitoka Ntokela kwenye kona pale wanapaita, kuna jina moja wanapaita. Lakini ukiulizia tu Kalongo Farm ni barabarani kabisa. Ni kama almost mita 700 kutokea barabara ya Mbeya kwenda Kyela.
yes, ni less than 1 kilometer, yani panafikika hata ka ST kikapaso kanafika pale.
Yes. Yes. Hata baiskeli, yani hamna chochote ambacho unashinda kufika hata kwa mguu mita 700 unatembea tu ukishuka hata daladala.
Mnashindwa kufika. Na of course ukiingia kwenye social media pia unaweza ukaiona, na tuna video yake ambayo tumeitengeneza, tutakuja kuonesha. So ni sehemu ambayo ni nzuri sana, ni shamba lakini jamaa ameinvest.
Yeah.
Kwa hiyo mtu unataka kwenda kurelax, kubadilisha, and the best part ni kwamba wana swimming pool nzuri, ila it's heated, ni ya moto.
Yes. Yes.
Naona Messi pale alikuwa anataka kuondoka na parachichi. Alienda mpaka kwenye mti ile.
Yeah.
Mlipoonaje pale?
Pale pazuri sana. Yaani ni zaidi ya, sitaki sana kusema, lakini watu wanang'ang'ania sana Zanzibar Zanzibar, lakini that place is very good. Kama ni honeymoon, wana accommodation ambayo ni nyumba moja inachukua familia nzima. Kwa hiyo ni sehemu nzuri sana.
Yeah, ni sehemu nzuri sana. Just assume wewe kwenye, maana unajua sasa hivi Zanzibar mtu kienda honeymoon unakuta mlishaenda pia kwenye girlfriend na boyfriend, ulishaenda sio na group safari, yani vitu vingi sana wameshafanya. Lakini na huko na
Ndio ile unaingia kwenye hoteli alafu unakuta Bluetooth ya mpenzi wako.
nimesha kona.
Unabaki
Kwa hiyo
kama hapo unafanyaje? Ndo honeymoon yani. Unaamuaje? Unafunika kombe?
Sasa kwa vile umeshaoa ndugu yangu, unajua uendi, inabidi
Inabidi ufunike tu kombe.
Yaliyopita si ndwele.
ufunike tu. Inabidi usawa. Maana yeye anaweza akaingia sehemu nyingine akashangaa kwako naye ime. Kwa hiyo
Au unafika reception. Karibu Mr. Paul. Chumba chako cha kawaida kile.
yes, kwa hiyo alafu pia mtu uko Dar es Salaam, uenda Zanzibar, umetoka kwenye joto umeenda kwenye joto, umeelewa? Nendeni ile mikoa kule. Ina ubaridi wake. Assume umekata zako flight ya Tanzania, umeona? Yani go and return ikizidi sana 500,000 na. Umeona? Ina maana wawili milioni hiyo. Haya, mmeenda paka Songwe. Mmeshukia Songwe. Asubuhi mmechukua ule mkitoka pale mnachukua labda Alphard. Kwa sababu kama ukiwa umefanya booking na maana atakubeba moja kwa moja, atakuwa anajua namna.
Yes.
Tena anaweza kuchukulia hata Alphard kwa sababu sehemu ninazokupeleka zote Alphard inafika.
Yes.
Akakuchukua, akakupeleka labda pale Kalongo Farm. Usiku ule ndo kalala pale. Uki-experience ile asubuhi ukapata zile picha za sunrise sio nini na yale mashamba jinsi yalivyo. Mkaspend hata mchana wote pale kula sio nini nini. Then the next day mnatoka mnaenda Kaporogwe. Kaporogwe mnapitia tu mnapaangalia. Tulisema tumute. Kaporogwe unapita pale unapaangalia, then unatoka unaenda kulala wapi? Palazzo kwenye ile beach.
Yes.
Hem, niambie una spend pale siku mbili, unafanya tele sport fishing na viboti vidogo vidogo nini.
Yes, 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 yeah.
Yes, mnapata picha nzuri za ufukwe zile. Ni sehemu ambayo wengi hawaifikirii. Kwa sababu hata walioko Mbeya, bahati mbaya wao pia Honeymoon yao nao wanawaza, kama mtu ana hela anawaza Zanzibar, mwingine anawaza kwenda Arusha, wakati kuna sehemu nzuri sana kule ambayo ukifika kwanza ni unique.
Yes.
Yeah,
Yes,
Kabisa.
so
ni tofauti na uenda sehemu mara ya pili. Sasa na mimi leo hii uniambie twende Zanzibar honeymoon, mimi siwezi kukuelewa kwa sababu nitakuuliza tunaenda kulala wapi? Sehemu fulani nishalala, kule nishaenda.
Ushalala.
Sasa tunafanya activity gani? Ni zile zile. Sikatai, lakini kama hujawahi kwenda ni sehemu nzuri pia kwenda kwa sababu pia ni ndani ya nchi yetu.
Yes, true.
Lakini ukiexperience hivyo vitu vipya pia navyo ni kitu kizuri sana.
pia kitu kingine kwenye hiyo Kalongo, mtu akienda kuiangalia kwenye Instagram au account zao anaweza akaona ni sehemu ambayo ni very expensive, lakini sio ghali kabisa, very affordable.
Yeah.
Nadhani bado tuna ndio hicho nachokisema, kutokana na tunafahamu Serengeti, Ngorongoro, Zanzibar kuna hoteli na gharama za juu sana. Watu wana apply over the board kwamba hizi sehemu zote gharama zake ni kubwa, na kwenye zile video tumeelezea, mtu unaweza ukaamua hata ukatoka na basi Dar mpaka Mbeya, sehemu gani ushukie, kama kuna accommodation ya kulala hapo asubuhi ndio uende, au unataka kuchukua ile. Pendo alielezea mpaka jinsi ya kuna noa zile ya kukuchukua kutoka mjini kukuleta.
Yeah.
Kwa hiyo gharama zake sio kubwa. Kuna option ya ndege kama unataka kwenda kwa ndege. Mimi binafsi napenda sana ku drive, kwa hiyo kuna option za ku drive ukitaka ku drive. Mnaweza mkajikusanya, sisi tumeenda ngapi? Watano. Yes, five people tumeweka kwenye gari, tumeenda tumetengeneza. Kwa hiyo mnaweza mkajiorganize wenyewe and go and enjoy nchi yetu. Ila pia msisahau kwamba Fuse Adventure pamoja na Ramiga Safaris, hivi ndio vitu ambavyo tunafanya. Ukitaka kuorganize trip, yani full package, na unataka consultation, sehemu zipo nyingi ambazo tumetembelea.
Yeah.
Consultation bana, I have 4 days or I have 2 days au na wiki nzima, upangiwe itinerary nzima, ni kitu ambacho kinaweza ukafanyiwa, wala usiogope.
Na hiyo ni kulingana na bajeti yako. Kuna watu ambao mimi nakuta wanifuata. Unajua mimi kila mwaka siwezi kukosa watu 10 mpaka 15 ambao wanaenda honeymoon. Kuna mtu anaenda honeymoon kwa vile mmekutana hapo, akisharudi si marafiki, anakwambia kabisa anajuta ule muda gharama aliyopoteza kwenye hiyo honeymoon. Lakini sometimes unamshauri, unaambia kabisa hicho unachokiona ni picha.
Yes.
Mfano, mtu anakwambia nataka kwenda Maldives. Kuna picha mnayoiona na kuna reality.
Reality, yes.
Ile picha unayoiona na sio rahisi kwenye ile resort kwenda kulala. Utakuta dola 400, dola 500, ile ya maana ambayo unaona mtu anatembea na baiskeli anafanya nini? Yes.
Yes.
Sasa mtu mwingine anataka kile kile lakini kwa dola 2000 yake pamoja na tiketi, ambacho ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini anahitaji tu afike Maldives.
Hakiwezekani. Apige picha aje kuturusha roho.
Akifika akirudi anakwambia nilichokiona na nilichoenda ni tofauti. Kumbe ni budget. Kwa sometimes mtu ukiangalia budget yako, maana ile si unajua sometimes mtu anaona ile michango ya harusi, lakini kumbuka baada ya pale ni ndoa hiyo.
Yes.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia ile budget yako unaweza kwenda sehemu ambazo ukapata vitu vizuri zaidi ya vile ulivyokuwa unavipigia mahesabu, lakini kwa gharama nafuu, kwa sababu ni kitu ambacho kipo kwetu na ni affordable. Kuna mtu anaahirisha honeymoon kwa sababu anaona mbona ni gharama, kila mtu anaenda huku anaenda huku, ni gharama. Mtu akiwaza akienda Zanzibar analala kwenye hoteli ama dola 300, dola 250, lakini unaweza ukaenda sehemu, mfano akienda kwenye the best, ndo number one destination ya honeymoon ile Kitulo. Yes, akienda Kitulo analala kwa 29,000.
Kitulo, yes.
Sasa ujiulize, bibi harusi na bwana harusi mnalala sehemu 29,000 na ni nzuri kama zilivyo hoteli zenu za mjini.
29,000. Nzuri. Yaani unajua ndio najifikiria as you are explaining, mtu ana dola yake 2,000 alikuwa anataka kwenda let's say ndo kama Bali au huko, aseme no, same $2000 tunataka utuandalie itinerary ya kwenda let's say wanaita nyanda za juu kusini, Southern Highlands.
Yeah.
Nadhani watapata vitu vizuri kwa sababu tutawaandalia trip, accommodation, mpiga picha, production, yani kutokana na budget, na wataenda sehemu na watakula vizuri, watalala vizuri, wataenjoy, watapata better value kuliko ambacho wataenda kupata kule, kwa sababu gharama na watakachokipata havitoendana na mtu atarudi anajuta.
Yes. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes kabisa.
Let's say kwenye what's your best moment of the trip?
My best moment of the trip. Moment ni nyingi.
The best one.
Okay, fanya three best moments na kuongezea tatu.
Three. Okay.
Kwangu mimi ya kwanza kabisa ambayo kwangu mimi naona the best moment ni ule usiku. Mimi bado Kaporoge ni namba moja. Ule usiku kulala Kaporoge. Unajua nilikuwa
Sasa mtu mwenyewe umefika ukalala, alafu unaendelea.
Ah, ndio nilikuwa nataka niseme, yani
napiga picha za kwenye tent. Mimi nimefika, nyewe ndo mmelala.
wewe umefika ukalala.
Mimi nilikuwa nipo kwenye tent napiga picha, natoka naenda kumuonyesha Blaze, angalia hii picha, ananiambia shit tumepigaje, anakuja anajaribu na hiyo cameraman wake anashindwa. Kwa hiyo ile kwangu mimi, yani ile sehemu, kulala ile sehemu mimi, ile ndio best experience ya kwanza.
Sawa.
Yes.
By the way, tuna there is room, tunatafuta photographer na videographer ambaye ni mkali. Unajua unaweza ukashoot vizuri, unaweza ukatengeneza content za safari na vitu kama hivyo. We are open. Tuma kazi yako kwenda 0764124124. Kama una Instagram yako, kama una kazi zako zitume pale, then we'll take it from there. There is room, tunataka mtu ambaye ni mkali wa hizi kazi tuongeze kwenye timu yetu.
Kwa hiyo mi second place ambao kwangu mimi ndio ile wow iliyonivutia sana ni ile beach ya Lake Nyasa. Ni sehemu mojawapo nzuri sana na ni sehemu ambayo nilienjoy sasa ile palipo kucha asubuhi. Ile kuspend ule muda wote mpaka mchana. Sasa ule mchanga wake kama unakumbuka.
Sema wakati unamwangalia DJ Sma anacheza mpira.
Wewe ulikuwa unacheza mpira gani wewe? Kama unakumbuka kuna mtu alikuwa anasema nimechimba mchanga mkubwa kweli chini. Ule mchanga ni mzuri sana. Kwa hiyo ni sehemu ambayo pia nili experience nzuri kwangu mimi. Lakini the last one ambayo kwangu mimi kila wakati nasemaga ni the best place kwangu ni Kalambo Waterfalls. Napenda nini? Napenda sana kwenye kushuka zile ngazi na kupanda. Sasa nikiwa na watu ambao wanaolialia ile kwenye kupanda ndio yani inaonyesha how fit am I.
Message delivered.
Yes. Kwa hiyo kwenye kupanda pale ukiweza kupanda vizuri unajiona kumbe niko fit, inakutiatia moyo japokuwa miaka 40 40 lakini kidogo bado afya ipo. Yes, kwa hiyo
Wewe ni nini yani kwenye kupanda na kushuka yani kivipi? Yani nini kimekufurahisha pale?
kwa sababu napenda kushuka ngazi na kati nikiwa
Kuona watu wanateseka.
Wanateseka.
Sema tu unapenda kuniona nikiwa nateseka kupanda na
napanda
Yaani
kuteseka
kushuka ngazi.
wewe anachopenda kuona mtu anateseka alafu anamuomba msaada.
wewe peke yako.
Ehe, hapo sawa.
Vulnerability ile.
Ukuteseka wewe peke yako. Kuna mtu alipanda kwa fujo akafika juu akavua shati kwa sababu alikuwa haoni moyo. Kwa hiyo akaanza kuchungulia kama upo. So kwa hiyo ile ni sehemu moja hapo nzuri sana. Lakini ile waterfalls afu kule chini mimi mara mwisho naenda walikuwa hawajamalizia kujenga. Kwa kitendo cha kujenga pale kidogo tulipopiga picha.
Tulipopiga picha pale?
Kwa hiyo pametengeneza view nzuri. Mara mwisho mimi naenda zile ngazi zilikuwa mpaka kule. Zilikuwa zimeishia katikati hapa. Kwa hiyo kuna kipando na shuka kuteleza, unashuka na matako tunasema. Kile kidogo kilikuwa ni mtihani. Lakini walipomalizia pale, naona sasa hivi ni sehemu rahisi kushuka na kupanda, hata mara 4 kushuka na kupanda kwa siku unafanya. Ni sehemu nzuri sana. Yes, kwa hiyo hizo ndo sehemu zangu tatu the best. Yes.
Messi?
Mimi sehemu best of all ya kwanza ni beach kama nilivyosema pale Lake Nyasa. The beach is very good, ni safi, ina good scenery. Ya pili ni Kimani Waterfalls, iko Mpanga Kipengere. Sijai kuona the biggest waterfalls kama niliyoiona. Na kitu kingine nilichokipenda kuhusu hiyo waterfalls ni kwamba mi naogopa sana maji. Kwa hiyo that day I conquered my fear because one wrong step umekufa. Yaani ukikosea tu kidogo, ukipelekwa na yale maji tunakusahau.
Kabisa.
And the third one ni Kaporogwe kwenye ile pango ku camp pale. Hizo ndo zilikuwa best moments zangu.
Mimi of course Kimani has to be there. Nilienjoy sana. Kaa vile ni Kaporogwe.
Yes, Kaporogwe.
Kaporogwe.
Kaporogwe alafu na Kitulo. Kitulo, that place was magical, especially zile picha za usiku zile tulipopiga pale.
Zamuni.
It was amazing. By the way, naomba uotee video nzima imeshutiwa kwa simu. Unaweza kuotea ni simu gani na ina ubora kiasi gani. So hizo ndo three locations ambazo binafsi nilizipenda, na tumalizie your three worst moments katika safari nzima. Iwe ni location au iwe ni moment, three worst location kati your moments zako.
Sasa kuna moja nikitaja naweza nikamharibia mtu kazi. Lakini worst moment ya kwanza ni pale nilipolala Sma alipotupeleka kulala Mbeya. Yeye pamoja na Mbeya 24.
Yule mlinzi mimi alinikera sana, aliniharibia usiku wangu wote.
Mm.
Ile ndo ya kwanza, lakini ya pili ambayo kwangu mimi ilikuwa ni sio mbaya, lakini ilikuwa inanitisha jinsi watu walivyokuwa wanaongea. Sasa ni kama wewe ulikuwa unadili na watu kule, kwa hiyo ulikuwa uelewi kinachoendelea huko.
Mm. Mm.
Lakini ile Kirukwa kutokana na ile skendo watu kushikashika mabega sijui nini, wageni wakifika kidogo ni mtihani.
Mm.
Kwa hiyo kuna maneno ambayo alikuwa anaongelewa chini chini kule, as if kama sisi tulioenda pale kuna kitu tumefuata.
Mm. Fuata.
Yes.
Mm.
Alafu kuna wengine wanaambia msishirikiane na hao sijui nini. Kwa hiyo yale kidogo pale nikaa nasema yes, yeah.
Mm. Yeah, mimi sikunotice kwa sababu yes.
Kwa hiyo nikaa nasema hapa tukiongeza dakika 30 kikiamka chochote hapa, mtu akikosa vitu vyake hapa mambo yanaweza kaa mengine kwa sababu ya hiyo.
Eh.
The last one ni siwezi kusema kwamba ni nani mbaya sana, lakini kwangu mimi kile pale kwenye maji moto kule, na sijui, nafikiri hajawekwa pale kama guide, nafikiri amewekwa pale kama mlinzi.
Mm. Mm. Mlinzi.
Yes. Kwa hiyo sikupata information za kutosha. Vitu vingine nasoma, nauliza, ninachojibiwa, yani najibiwa shallow kuliko hata mimi niliyosoma bango. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndo sehemu nyingine ambayo yes.
Mm. Unajua nilidhani ni mimi peke yangu nimenotice eh. I think hakuwa mtu ambaye amespecialize kwenye elimu ile ya, nilidhani mimi peke yangu nimenotice.
Yes, kwenye elimu ile. Yeah. Afu hivi ile ipo chini ya TANESCO eh?
Yes. Unajua nimeshangaa kwamba baada ya kusoma kufuatilia kwamba iko chini ya TANESCO na ile hydrothermal energy ile ya.
Yani yeah. Sasa pale angetakiwa wewe mtu ambaye anaweza kueleza namna mipango yao, uzalishaji wa umeme utakuwaje, malengo wazalishe watts ngapi, yani kila kitu wakielezee kiundani.
Mm. Mm.
Umeme utasambazwa kwenda so mkoa wa Songwe tunajua kabisa una changamoto ya umeme baada ya ile migodi ile kugundulika, na nafikiri uliona tulivyolala Songwe umeme unakatika ovyo sana kwa sababu umeme ni mdogo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo naamini ule umeme ukizalishwa pale utasaidia sana mkoa wa Songwe.
Mm.
Kwa hiyo vitu kama hivyo angekuwa mtu ambaye anaweza kuvielezea kiundani ingesaidia.
Mm. Mm.
Yeah.
Mercy.
Mimi my worst moment ya kwanza ni kuangusha drone, japo sio mimi nilioangusha, lakini yani ilivyoanguka vile nilijua kabisa tusingeipata, yani safari isingekuwa nzuri kama yani tungefunga virago kweli
Tungefunga virago tukarudi zetu Dar.
Na ningeumia sana kwa sababu ni uzembe.
tukarudi. Kwa hiyo that was the worst moment kwangu. Ya pili ni Kaporogwe.
Mm.
It's a good place lakini pia ina disadvantage zake. Mimi kukosa choo ni kitu ambacho kilinidisturb sana, yani sana.
Ukikosa choo unamaanisha nini yani?
Kukosa sehemu rasmi.
Sehemu rasmi ya kujisaidia.
Kwamba ukisikia chochote ni mpaka utafute kisehemu chako ujibanze.
Kichaka.
Kwa hiyo mimi ilikuwa inanisumbua sana.
Mm.
Ya tatu ni wapi kule tulishuka ngazi ndefu?
Kalambo.
Kalambo. Kushuka nilishuka vizuri, kupanda yani nilitamani hata helikopta ije inibebe.
Ngazi 1271.
Zile ngazi ni nyingi sana sana
Ile yule mshikaji mwanangu apewe maua yake.
Yeah.
kwa kweli.
Anajua kukupa yule guide, anakupa moyo. Ah, mnaweza. Yaani ni hapo tu, yani tukibakiza kidogo tu, yani anakupa sana moyo.
Ana experience zaidi ya miaka 15 kwenye hiyo kazi, so anajua, yeah.
Jamaa, yes. Jamaa apewe maua yake.
Mimi ningeshauri labda wangekaa sasa vile vibango, you are almost there. Yani hata mtu ukisoma ikutie moyo, you can do it hivyo.
You can do it.
Okay. Wewe
Na wewe?
Mimi ya kwanza mpaka nilitaka kubaki kwa sababu nilishikwa na hasira honestly, ni Kaporogwe Waterfalls. Nadhani nakumbuka mpaka nitaka nibaki kwenye yes, kwa sababu the same is amazing, ni pazuri sana, lakini ni kama pametelekezwa.
ukawa unaambiwa ulale kwenye gari.
Yaani kuna vitu ambavyo very basic ambavyo viliweza kuwekwa, vingeweza kuwekwa ngazi, sehemu za kiusalama za kufika pale, lakini ni sehemu ambayo haijawekeze, yani huoni uwekezaji wa aina yoyote katika lile eneo. Yani nilishikwa na hasira mpaka nikataka kubaki tu kulala kwenye gari kwa sababu it was dangerous as well. Ule ni udongo, unaweza ukateleza ukajikuta umeanguka chini and watu wakaanza kurudi kwenye costa. Umeona? Kwa hiyo ile ndio ilikuwa ya kwanza. Ya pili, mi nilikuwa niko very work oriented. Unaenda na mtu kwa sababu ya kufanya kazi alafu hadeliver kazi ambayo mmekubaliana, ilikuwa inanidisturb sana ile. Kwa sababu kuna vitu ambavyo hamwezi kuvirudia na mkivirudia haviwezi vikatoka kama vilivyotakiwa, na pia mkishakuwa mna agreement fulani alafu watu hawadeliver inavyotakiwa, hiyo mimi Ilini disturb sana. Ya tatu ni ile kupigwa faini sehemu ambayo umejitahidi kufuata sheria safari nzima kwenye 50, unapiga 50, mstari ambao kuruhusu ku overtake, sehemu ambayo ni blind spot unazingatia sehemu, yani unajitahidi kufuata sheria kadri ya uwezo, alafu unakuja unapigwa sehemu faini ambayo hakuna kibao, unakuja tu kuambiwa kulikuwa kuna kibao lakini kimedondoka sasa hivi hakipo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ilini disappoint, na nikifahamu kwamba wao wana mamlaka, sheria zinawaruhusu kutoa warning kwamba okay, tunakupa warning kwa sababu either kibao kilikuwa kionekani vizuri, lakini pia tukiangalia leseni yako inaonyesha hujapigwa any fine hapa recently, kwa hiyo ni mtu ambaye unafuata sheria vizuri. Kwa hiyo mtu ambaye unafuata sheria alafu unakutana na mazingira hayo kwamba sehemu haina visible sign ilianguka alafu umepigwa fine, ni kitu ambacho
Kilikuumiza.
Kilini disappoint.
Okay.
Yeah. So video zinakuja, mtaziona very soon, zinatakiwa zieditiwe, it's almost 6 terabyte, sio kazi ndogo. Hizi mnazoziona so far ni vionjo vionjo. Nchi imebarikiwa.
Yes.
Lakini there's something special which is happening 2027 ambayo
Yes, ambayo ni AFCON 2027. Na unajua watu wanaweza kujiuliza kwa nini watu wamefanya sasa hivi? Japokuwa tunaipenda hii nchi, lakini kuna kitu kubwa kinakuja 2027 ambayo ni AFCON. Hii AFCON hatufanyi wenyewe. Tupo Tanzania, Kenya, Uganda. Uganda siogopi sana, lakini Kenya na wajua walivyo aggressive kwenye kutangaza nchi yao nini na vitu vingine, kwa sababu wana airport ambayo ni destination ya flight nyingi sana kulinganisha na sisi. Lakini pia nchi yao wameshaitangaza, ni maarufu sana. Nafikiri wana ile hata nani ambayo ni maarufu kuliko zote duniani, ile kama tunaita culture nini yenye bendera, yes, ya Kenya ni maarufu kwa nchi yao wameitangaza sana.
Yes, ile ya Kenya,
Lakini tulikuwa tuna AFCON last year hii ambayo mpaka leo hii bingwa hajulikani, mara Morocco mara Senegal, yes, ambayo ukiangalia Morocco amenufaika sana na ile AFCON. Ndio maana leo hii unasikia, ukisikia nchi yote tu inashindwa kuandaa AFCON, Morocco anaweza kwambia nileteeni, kwa sababu anajua faida ya AFCON. Morocco aliingiza zaidi ya dola bilioni 13.5 mpaka bilioni 13.8. Hiyo kutokana na hii AFCON tu ambao last year. Na ukiangalia hiyo ni zaidi ya asilimia 19 ongezeko la pato lao kutokea 2024 kwenda 25 kwenye utalii.
Hiyo tu.
Yes, hebu angalia asilimia 19 inaongezeka kwenye pato lao kutokana na nini? Na AFCON. Kwa hiyo ina maana AFCON ni kiwanda kikubwa. Unajua hiyo tunaongelea trilioni 31 plus ya Tanzania. Hebu jiulize ni karibia budget ngapi?
I see.
Yani ni hela nyingi ambayo ikiingia nchini kwetu. Tusipigie mahesabu hiyo, labda kwa vile Morocco ni destination ambayo ipo karibu na Europe nini hivyo, kwa hiyo tuichukue hata hiyo basi hata asilimia 10 Yes, hata ya hiyo tuanze kuitafuta sisi.
Ya hiyo.
Tunaipataje? Lazima tuiuze nchi yetu. Wazungu wengi wanaokuja hapa unajua Ngorongoro, Serengeti, Kilimanjaro, Zanzibar. Na mtu yupo tayari ashukie Kenya, aende Ngorongoro, apige Masai Mara, aje si Ngorongoro, si Serengeti nini, amalize arudi tena Kenya. Lakini sasa kuna wale ambao watakao wapo uwanja Dar es Salaam Benjamin Mkapa. Akipata flight akienda mpaka Songwe, alafu akapiga vile vivutio hata kwa siku mbili, akarudi Dar es Salaam, akaendelea kuangalia zake mpira, hiyo ni advantage kubwa sana kwake. Kwa mtu mwingine anaweza akajiuliza Dar es Salaam hakuna vivutio vya utalii, lakini kwa ndege ya 300,000, 400,000, 500,000 unaweza kwenda Songwe ukazunguka ukaona vitu vikubwa ambavyo wengine hawajaviona, destinations za maana. Na then ukaweza kurudi Dar es Salaam kuangalia mpira. Na hiyo itatusaidia nini kama nchi? Tutaongeza pato. Unajua ukiangalia mfano zaidi ya wageni 600,000 Morocco waliwapokea. Sasa si hata tuseme 600,000, tuseme hata 200,000 basi.
100,000.
Hata 100,000. Katika 100,000 tuseme 50,000 ama 20,000 wametembelea vivutio. Ni shilingi ngapi sisi tunatengeneza? Kwa hiyo ni hela nyingi sana, lakini hivi vitu serikali haiwezi kufanya peke yake. Kuna hizi tour company. Lazima ujitoe, upambane namna ya kuitangaza nchi. Kwa sababu sisi ndo kazi yetu. Wewe hapo hamna anayekulipa. Mimi hamna anayenilipa. Tunavyopiga kelele kuitangaza nchi yetu, wakija serikali haiwezi kubeba watu wote, iseme pandeni basi hili hapa la waziri muende Mbugani, no, ama muende Mbeya, lazima tutafute hizi tour company. Kwa hiyo ni jukumu letu pia sisi kuweza kuiuza nchi yetu kwenye AFCON. Na mtu anayekuja AFCON, wale watu wakishaondoka, sasa post picha, aisahau.
Kabisa.
Unajua kuna watu waliendaga Qatar. Yaani baada ya kombe la dunia Watalii Qatar wameongezeka maradufu kuliko before.
True.
Ndio maana kila mtu anagombania ili kombe la dunia lije kwetu, lije kwetu, watu wanagomba. South Africa, wewe umeenda nje. Ukiulizwa unatokea wapi, wanajua Africa na South Africa.
Yes.
Yani hawajui kwamba sio kuna hii, kuna hii, hapana.
Hawajui kuna Tanzania, Kenya.
True.
Kwa hiyo akiuliza are you from Africa? Ukimuuliza akiuliza South Africa ndio hiyo anayoijua. Kwa sababu gani?
Yes.
Ya kombe la dunia. Kwa hiyo tuna kazi kubwa kuitangaza. Sisi tumeanza na huku na tutaenda sehemu nyingine. Kuna sehemu nyingi ambazo watu hawazijui.
Tuna itinerary ya moja amazing yani.
Tukisema tuongee hapa. Yes, na hatuishia hapo.
Naam.
Tutaonyesha pia na wenzetu walivyojiandaa.
Naam.
Yes, Uganda amejiandaaje, Kenya amejiandaaje.
Trend tulizokuwa nazo jamani, tuombe Mungu.
Yes. Alafu tujiangalie na sisi ili hiyo 2027 AFCON tujue tunajibebaje, tunainyanyua vipi. Kwa sababu ili hela ipatikane ni utalii.
Yes.
Mantilia atauza, sijui mtu hoteli atafanya nini nini, lakini utalii ndio kila kitu. Tanzania ikipiga trip 4 za kwenda Mbeya, zikamwaga watalii Mbeya, jiuliza wale kina Mbeya 24 tour zote companies ziko Mbeya zitapata kazi. Wale wamama ambao yule aliyetuzia chakula 400,000 kule, naye mwenyewe atapata kazi, tena zitamzidi.
Yes, yeah. Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi tunakipiga, tunakitangaza kwa nguvu na tunaamini kuna watu pia watatujoin kwa sababu AFCON 27 hata si pekee yetu hatutoshi, hata serikali peke yake haitoshi.
Ndio. Kabisa.
Kila mtu anatakiwa ipigie kelele na ndio njia ya kuweza kuitangaza nchi yetu.
Mimi naungana mkono na wewe, ni fursa kubwa kwa sababu kama ulivyosema Morocco, kuna faida ambayo ameipata immediate during AFCON, lakini hiyo faida itaendelea kwa miaka 4 5 ijayo, kwa sababu kuna watu hawakwenda ila wameona mazuri yaliyoko pale, wataendelea kuja na ni matangazo ambayo yana impact ya muda mrefu.
Yeah. Yes. Mm-hmm. Yeah.
Kwa hiyo same thing sisi tunaweza tukafanya.
Mm.
Nadhani kinachotakiwa kufanyika ni kwamba mamlaka iandae mazingira, iandae ramani ya Tanzania kwamba kuna Southern High, kwa sababu kuna watu ambao wanapenda kwenda sehemu za joto.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kama unakuja AFCON Tanzania, unataka sehemu za joto, unaweza ukaenda Kilwa, unaweza ukaenda Mafia, unaweza ukaenda Zanzibar, unaweza ukaenda mpaka Mbamba.
Mpaka Mbamba Bay huko. Yes.
Kama unapenda milima na mabonde, unaweza ukaenda Southern Highlands, kusini, nyanda za juu kusini.
Mm. Yeah. Mm.
Kuna Mbeya, kuna Sumbawanga, kuna Iringa na sehemu fulani.
Mm.
Kama unapenda wanyama, kuna Serengeti na Ngorongoro. Kama unapenda waterfalls na nini, kila sehemu waandae zile, alafu watoe zile ramani baada ya kuorganize vizuri na kuangalia capacity ya haya maeneo ya kuhost watu, wazitoe kwa tour operators na wale wanaoandaa trip za watu kuja. Kwa hiyo mtu anapokata ticket kwa sababu ya kuja Tanzania, nimekuja kuangalia labda opening match, yule anayembook anaweza akaongea naye kwamba you could come let's say 3 days before, ukashukia let's say Kia, tukakupitisha baadhi ya sehemu, then ukaja Zanzibar au ukaja Dar es Salaam for the opening match, au after ukimaliza mechi yako umekuja kuangalia, stay an extra one week, tukupeleke sehemu moja mbili tatu.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wakisell hivyo, mtu ataona kwamba sio tu naenda kuangalia mechi peke yake, lakini kuna vivutio vingine vya kitalii, na wafanye mazingira yawe rafiki as possible, ili kufanya kila atakayekuja awe balozi mzuri wa kupiga picha na video na kutangaza.
Mm-hmm. Mm. Yes.
Kwa hiyo tutapata publicity na awareness kubwa sana, na waandae mazingira rafiki ya influencers, travel influencers na mazingira rafiki ili watu waendelee kupush.
Mm.
Sisi tumeanza nyanda ya juu kusini, tunayo itinerary kadhaa ambazo zinakuja. Trips zitakuwa amazing. By the way, kama unataka kuwa partner na kuwa sponsor kwenye trip zinazokuja, we have a lot of amazing trip ambayo inakuja. Kuna baadhi amegusia lakini hajatoa kwa ukubwa wake. Itakapofika muda tutakuja kugusia. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana ya sisi kutumia AFCON 2027 kwa ajili ya kuitangaza nchi yetu, na kuna sehemu nyingi ambazo zipo. Tunaamini tuna viongozi ambao ni wasikivu, wataangalia jinsi ya kuja na ramani ya nchi nzima na mazingira rafiki, kuangalia capacity. Baadhi ya sehemu ambazo tumeenda zinatakiwa improvement, kama sehemu ambayo najua itaanza kupata traffic kubwa sana ni waterfalls ile nini no.
Kaporogo.
Kalambo na Kaporogwe, yes.
Kaporogwe, najua kabisa, na ile iko chini ya halmashauri.
Mm. Yes.
Honestly, natamani itolewe chini ya halmashauri, either ingilie katika hizi mamlaka kubwa kubwa.
Mm. Au apatikane mwekezaji. Yaani yes, akipatikana mwekezaji pale ile itakuwa ni kwanza halmashauri wanaweza wakatengeneza system moja.
Yes.
Unajua mfano kama hizi parking. Kuna makampuni mbona walipewaga sehemu kwamba hii ni parking yenu mnaisimamia, halmashauri wana percent yao.
Yes. True.
Tafuta mwekezaji mweke pale, kila mgeni anayekuja receipt inayotoka halmashauri na percent yake, yule mwekezaji ana percent yake. Mambo yanaenda. Sababu pale akitengeneza njia vizuri, akifunga lights nzuri pale.
Kabisa. Yes.
Umeenda nani South Africa Cape Town ile Table Mountain, jinsi ilivyopigwa zile lights zile.
I see. Yes. I see.
Inang'aa mpaka usiku. Ndio maana mtu anaweza akakaa, anaenda kwenye viewpoint zile, anaangalia usiku. Watalii wanaenda usiku wanapaki magari kwa ajili ya kuangalia ile Table Mountain. Kwa hiyo ni sehemu ambazo ni nzuri, tukiwekeza yani ni kidogo, unafunga lights, unatengeneza tu vimawe barabara vile, weka nani chuma za security, watu wasidondoke, eka sehemu nzuri watu kukempu, watu wakiwa na camp pale ni sehemu nzuri sana na tutatengeneza hela kama nchi.
Na umesema kitu kizuri kwa sababu ni mwakani, muda upo lakini sio mkubwa.
Yeah.
Naamini serikali haiwezi kufanya vyote kwa pamoja, ila watoe list kwenye wizara let's say ya maliasili na utalii.
Yes.
Tuna sehemu 1, 2, 3, 4, 5. It's open kwa wawekezaji, ili kila mwekezaji aangalie, mimi nataka Kalambo Waterfalls, aje awekeze. Mwekezaji within one year anaweza akawekeza akaboresha ile sehemu, by AFCON inakuja tayari iko rafiki.
Yes.
Na bahati nzuri sehemu nyingi tulizoenda kuna zinafikika barabara, sehemu ambazo zinahitaji zege wameweka zege, sehemu ambazo zinahitaji moram wameweka moram.
Yeah.
Kwa hiyo majority ya hizo sehemu zinafikika kasoro chache. Kwa hiyo serikali nadhani kwenye hili waliangalie, tutumie fursa ya AFCON, tusubiri video zinakuja. Kama unataka kuwa partner katika trip zetu Tanzania Unlock, Fuse Adventure pamoja na Ramiga Safaris, tutumie text ya WhatsApp, usipige simu, tuma text 0764 124 124, tutayajenga from there. There's a lot ambazo tunaweza tukashirikiana. Soon tutatangaza the next trip, na kama tulivyosema, kama wewe ni photographer, videographer mkali, unajua kushoot na kuedit, uko tayari kusafiri kwa sababu ya adventure, tunahitaji watu wa aina hiyo, na tuma message kwenye 0764124124, then tutajenga from there. Messi, what do you have to say kuambia
Kwa kumalizia ningependa tu kuambia watu kwamba good things are coming, so stay tuned, usikae mbali na channel ya Fuse Adventures pamoja na Ramiga Safaris.
Mr. Ramiga?
Mimi nawakaribisha tu wale wote ambao wanataka kupartner na sisi, wale watu wa Serengeti Hotel ya Balloon. Nafikiri wao wenyewe wanajua AFCON ndio sehemu mojawapo ambayo wanaitegemea sana. Wana kazi nyingi, lakini hicho ni kipindi kimojawapo pia cha kupiga sana. Kampuni zote, makampuni ya mafuta, hizi petrol station, hata kama ni media, unataka kuwa media partner, wote tunawakaribisha kwa sababu material kwanza tulionayo ni material mengi sana.
Yes. Hivi wanajua kwamba ilibidi tuagize hard disk kutoka Dar ili kuhamisha tu material, jinsi kazi ilivyo nyingi.
Yes. Yeah. Yes, kwa hiyo kwanza tuna mzigo mzito. Huu mzigo tukianza tu kuutoa, tumeshaanza kutizi kidogo kidogo.
Yes, so far ni teasers tu.
Tukianza kutoa, yes, tukianza kutoa nyewe wenyewe mtaona. Kwa hiyo ni wote tuwakaribishe sana, lakini pia kuna vitu vikubwa vinavyokuja. Vikubwa sana. Yaani kama wewe ni mzalendo kweli na unaipenda nchi yako, hebu kaa na sisi afu utaelewa.
Usisahau kufollow Instagram Fuse Adventure, Ramiga Safaris. YouTube video zote zitakuwa zinapatikana YouTube channel ya DJSMA255, hiyo ni DJSMA255, zote zitakuwepo pale. Nachoweza kuambia tunaipenda nchi yetu, tumebarikiwa, one love. Niaje Ramiga?
Ni aje Fuse Adventure?
Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Bane, watu ambao wanakuja kwenye AFCON 2026 unawaambia 2027, samahani, unawaambiaje?
Ndi 27, 27. Yes. Nawaambia cha kwanza, wewe chukua zako tu flight, njoo Songwe. Unachemka hapa. Hii sehemu unachemsha yai hapa. Wala utasinywe chai, njoo chota maji hapa.
Hii ni sehemu ambayo maji ni ya moto na tumeyatest kama tulivyoona, na yana bonge moja ya view.
Yeah. Yeah.
So whenever you're coming to Tanzania, make sure that for AFCON 2027, hata kama sio AFCON lakini unataka kutembelea Tanzania, hii ni sehemu ambayo unatakiwa kuvisit. Na kama mtu anataka kuja, utaratibu ukoje?
Ramiga Safari na Fuse Adventure tuna package tutakuja kuwatolea. Hizo package zina include kuanzia transportation, accommodation. Yaani ukiwa mfano unapokuja kwenye AFCON tunakupokea kuanzia airport, tunakupa accommodation, tutakupa transportation na kwenda uwanjani, tutakuhakikishia transportation za kwenda kwenye adventure. Yaani ile ni full package. Ukimtafuta Ramiga Safaris na Fuse Adventure utakuwa umekamilisha kila kitu. Yaani ukija unakuja kibosi.
Na begi lako na warudi na begi lako, lakini utakuwa usahau ile kitu.
And just in case labda unataka accommodation peke yake, ukimcheki Ramiga Safaris anahakikisha kwamba anakuorganizia swala lako la accommodation na transportation ndani ya Tanzania, lakini kwa hata Watanzania wa ndani.
Yes, hata Watanzania wa ndani hii ni fursa, kwa sababu pale tumelipa 3,000.
3,000.
3,000 tu kiingilio. Na ukiangalia kwa mtu ambaye labda anahitaji weekend yake kuwa nzuri, unaweza ukapanda flight ukaja Mbeya, ukilala Mbeya, kesho yake asubuhi ukaamka ukaja Chemka, ukaongeza tena vituo vingine kadhaa ambavyo vipo, ni package nzuri sana. Kuendelea package unaweza ukanufaika kwa package kidogo ambacho cha weekend na ukaweza kunufaika na vitu vyote.
Na sisi yani kitu ambacho tunakifanya ni kwamba hatukupi package moja sehemu moja. Kwa hiyo hapa kuna Chemka, lakini kuna Kimondo, then kuna mazingira mengine around.
Kimondo,
Kwa hiyo kutokana na package ambayo utakuwa unahitaji, Watanzania nikwambieni kwamba we are very blessed, tumebarikiwa sana, tuna vitu vingi sana. Make sure unakuja kutembelea hapa. Panaitwaje?
Panaitwa Maji Moto.
Shilingi ngapi?
Ni shilingi 3,000 tu.
Tatu?
Yes, 3,000 tu.
Upewe nini tena Mtanzania? Afcon
2027.
Ramiga Safaris,
Fuse Adventure, you are welcome.
Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.